Naam, ni sehemu ya tatu msikilizaji, lakini kabla sijasonga mbele, jamani, naomba niulize. Kuna mtu yote anapitia ugumu kwenye kuisikiliza hii simulizi? Hii simulizi ni tamu sana na inaeleweka vizuri. Nashangaa kwa baadhi ya watu wengine mnaolalamika kwamba muelewi. Hivi unapenda sana story zile ambazo unasikiliza dakika moja ya mwanzoni tu unaenda mwishoni tayari ushaelewa? Eh? Hii ni story ya maisha. Ukipiga chafya tu tumekuacha tayari. Sawa eh? Ni story ambayo inakuhitaji utulivu wa akili kwa sababu ina mambo mengi ya kujifunza. Kwa hiyo hatuwezi tukapelekana pelekana tu kawaida kawaida. Sawa eh? Kwa wale wote ambao mlishasikiliza simulizi ya Roma ile ya Edina na simulizi ya Hamza, jamani, hivi mtasema hii ni simulizi ngumu kweli? Kama uliweza kusikiliza Edina mwanzo mwisho na ukaelewa utasema hii simulizi ni ngumu. Kwa hiyo stori za Asia jamani ni nzuri sana kwa sababu ni za maisha, na maisha hatuishi peke yetu, kuna familia tunazokutana nazo kwenye maisha tunayozidi kukua. Huko sasa ndo tunakutana na baadhi ya hatima na vitu vingine ambavyo mwisho wa siku vinatuletea athari kwenye maisha yetu. Kwa hiyo naomba mtulize pressure, sawa? Hii story ni tamu sana sana sana. Umesikia? Ehe, langu jina ni Lucas Lumbasi, mtayarishaji wa hii simulizi ni Asia Zungiza, na muappreciate sana kwenye story za maisha. Sasa bwana, tulipoishia ni baada ya kumuona Kathe akiamka tena akiwa ni mzima wa akili. Hadi yule nesi akaa anamuuliza, kwanza alishangaa, hakuamini macho yake baada ya kumuona Kathe kaamka akiwa ni mzima wa akili. Kathe hadi anamuulizia mwanae, ile hali ya kuchanganyikiwa yote imemuondoka. Basi tunasonga mbele. Kathe aliangaza humo ndani huku akiwa anaendelea kuuliza, hapa nipo wapi? Nataka kuondoka kwenda kwa mwanangu mimi. Nesi alimwangalia kuwa hapa ni hospitali ya Milembe. Uliletwa baada ya kuwa ulichanganyikiwa hadi ulifikia hatua ya kuua mtu huko kwenu bila sababu. Basi Kathe alishangaa sana. Akasema, mimi mbona mimi sijawahi kuua mtu nesi? Nesi akamuuliza kwamba kitu gani cha mwisho unachokikumbuka kukifanya kabla hujaamka leo na kujikuta hapa? Basi Kathe alianza kurudisha kumbukumbu nyuma vizuri, ndipo akasema kuwa mara ya mwisho nilikuwa nampeleka binti yangu Karen shuleni, ila tulivamiwa njiani nikapigwa na kitu kizito kichwani. Kwa hiyo sikumbuki kilichoendelea baada ya hapo, ndio leo naamka najikuta nipo hapa. Basi nesi akamuuliza kwamba unakumbuka jana ulikula nini? Akasema hapana, sikumbuki. Basi yule nesi alimwambia Kathe atulie, daktari mkuu atakaporudi safarini ataongea naye kwa kina. Basi Kathe alikataa, akasema kwamba hapana, mimi sio kichaa, tafadhali sana naomba mruhusu niondoke. Binti yangu hawezi kutembea, kabaki tu na dada yangu tu jamani, ndio anayemlea, bila shaka watakuwa kwenye wakati mgumu huko aliko, naombeni tu niondoke. Basi yule nesi alimwambia kuwa sheria za kazi haziruhusu hivyo. Ni lazima daktari mkuu akupime ajue kama kweli umepona, ili usiende kuzua matatizo mengine huko uendako, kisha ndio utaruhusiwa. Basi Kathe alisema sawa kishingo upande tu, huku machozi yanamdondoka. Asa twende mkoani Tabora. Umechoka. Tabora bwana. Siku hiyo asubuhi Karen alipelekwa stendi na yule mumewe ili akaombeombe kama kawaida. Boss alimwambia Karen kuwa leo hakikisha unapata walau 30,000. Ita watu kilazima wakupe msaada, na usipopata hiyo pesa basi hautokula, na unanijua vizuri sana kichapo nitakachokupatia. Baada ya Boza kuongea hivyo aliondoka zake. Karen alianza kulia. Akamkumbuka Sudes ambaye siku ile alimwambia nikusaidie kwa chochote, ila alikataa. Karen alisema ya kwamba natamani uje tena we mkaka, nikuombe msaada unipeleke hata kwenye vituo vya walemavu wenzangu nikasaidiwe huko kuliko hii shida nayoipitia hapa. Naomba uje tena we mkaka, sijui upo wapi. Binti aliongea huku analia kutokana na kuchoka na hayo maisha. Sasa wapita njia walipomuona Karen analia, walihisi labda ni njaa, hana pesa ya kula, hivyo alianza kumwekea 100 100 na 200 200 kwenye kikopo chake. Upande wa Singida, Sudes alifika nyumbani kwa dada yake Roni ya salama kabisa. Dada yake akamwandalia chakula mezani Sudes, na Sudes akaanza kula. Japo ni ndugu ambao hawajaonana muda mrefu, ila kwa wakati huo wote walikuwa wamegubikwa na mawazo, hivyo hawakuwa na stori zozote za kupiga. Sudes alikuwa anakula, lakini mawazo yake yapo kwa yule ombaomba Karen aliyemwacha kule mkoani anateseka.
Moyoni Sudes alijisemea kuwa naomba Mungu ile barua niliyoandika imfikie mama yake yule binti huko Milembe ili amuokoe mwanae. Hata kama ni amechanganyikiwa, ila naamini upendo wa mama kwa mtoto upo juu ya kila kitu kwenye ulimwengu. Basi msikilizaji, na kwa upande wa Ronia naye alikuwa amekaa tu, ila ndani ana mgogoro wa nafsi yake. Nafsi ilimwambia akubali kupewa pesa ili afanye biashara zake na asimwaze tena huyo Beni. Ila moyo ulikataa, akamwambia bado anampenda sana Ticha Beni. Na alikuwa anakumbuka zile bata alizokuwa anakula kipindi kile alipokuwa yuko na Ticha Beni. Kwa hiyo akawa anakumbuka hizo bata na akawa anasema kwamba ni wazi Beni ana pesa kuliko mume wake Petro. Sasa Ronia alijikuta anajibu kwa sauti tu ya kwamba hapana, sipo tayari. Sudes alishangaa kuona dada yake anaongea mwenyewe, akamuuliza, dada upo sawa? Ronia ndipo alishtuka kutoka kwenye wimbi la mawazo akasema kwamba nipo sawa mdogo wangu, vipi nikuongezee chakula? Sudes akasema hapana, nimeshiba dada. Basi Sudes aliinuka akaanza kutoa vyombo alivyokulia chakula. Muda huo huo aliingia Petro huku akiwa kabeba mfuko wa chipsi. Petro alifurahi sana kumkuta Sudes ameshafika. Alimwambia kwamba striker wangu makini, karibu sana bwana. Basi Sudes akasema asante sana shem, shikamoo. Petro akasema maraba, nimekununulia chips kuku hapo njiani, nikasema nimletee striker wangu mgeni ale. Sudes akasema ushemeji, nimeshakula ila asante, siwezi kuacha kitu cha kuku, nitakula baadaye kabla ya kulala. Petro akasema sawa. Saa 3 kuna dabi inachezwa, kwa hiyo tutaenda zetu kuangalia mpira hapo kibandani. Sudes akasema oh, umeniwahi shem, nilitaka kuambia hivyo hivyo, ngoja basi nioge. Sudes aliingia ndani kuoga. Petro alimtazama mkewe akamuona ni kama hajachangamka kama siku zote. Basi kwa unyenyekevu mkubwa maskini Petro alienda kuchuchumaa mbele ya mkewe, akaushika mkono wake na kisha aliuchukua huku akimwambia kwamba mbona kama upo sawa wife, niambie nini shida, mmeo nipo hapa. Basi Ronia akajibu ya kwamba hapana, najisikia tu vibaya mpenzi. Petro akasema oh, pole kipenzi, basi twende basi hospitali sasa hivi. Ronia akasema hamna, ni tumbo tu, usijali. Basi baada ya kusema ni tumbo, Petro akauliza kwamba ulifanikiwa kufunga mzigo leo mjini? Ronia akasema bado, tutaongea hayo baadaye, kwanza karibu ndani ukaoge kisha ule chakula. Petro akasema sana kuja. Basi Ronia aliinuka akatangulia ndani. Petro alibaki anamsindikiza mkewe kwa macho huku akijiuliza kuna nini nimemkosea mke wangu, mbona kawa hivi? Au sababu nilimpa mtaji ambao alisema ni mdogo. Nitajitahidi hata kwa kuazima ili nimuongezee pesa afurahi, huenda kanuna sababu nilimpa msingi mdogo wa biashara. Basi Petro aliwaza hivyo bila kujua mkewe anamwaza mzazi mwenzie. Anamwaza baba mtoto. Maisha haya. Basi naye aliinuka akaingia ndani kuoga. Sasa turejee jijini Dar es Salaam msikilizaji. Siku ya Tendwa kuja kumtambulisha mchumba wake nyumbani ilifika. James aliagiza vyakula vizuri kabisa vipikwe na mazingira yawe ni ya kupendeza kwa ajili ya kumpokea shemeji yake. Muda wa jioni ulipofika, Tendwa na mpenzi wake Deo waliwasili hapo nyumbani. Walipokelewa na James na wakaingizwa hadi sebuleni. James alimtuma dada wa kazi aende kumuita mkewe amwambie wageni wamefika. Hivi mnamfahamu mpenzi wa Tendwa eh? Ni Deo. Mnajua Deo ni nani kwa mpenzi wa James? Twendeni taratibu. So James alimtuma dada wa kazi aende kumuita mkewe amwambie wageni wamefika. Dada wa kazi alienda kumuita Natasha. Huko chumbani Natasha alikuwa ndio anamalizia kuvaa, huku sasa moyo na akili yake vyote vikiwa vinamfikiria mpenzi wake wa zamani ambaye ni nani? Ni Deo. Alichukua simu yake akaangalia kama Deo kamtafuta, lakini wapi. Alijisemea kuwa tumesharudiana na Deo, sasa kwa nini anipigii simu? Sijui kashakuja dau bado. Sasa Natasha alipotaka kumpigia alikumbuka Deo alichomwambia jana kuwa nitakutafuta tuongee vizuri. Basi akaona haina haja ya kumpigia, ni vyema akasubiri atafutwe. Basi alisikia sauti ya dada wa kazi kutokea nje inamuita kwa kumwambia kwamba wageni wameshafika. Sasa Natasha alisema sawa nakuja. Basi alimalizia kujiweka sawa na kisha alianza kuelekea sebuleni. Sasa wakati Natasha anashuka ngazi na kujia hapo sebuleni, alianza kumuona Tendwa.
Alipotizama pembeni ya Tendwa akamuona Deo. We! Natasha alishtuka sana. Hakuamini macho yake kama yalichoona ni kweli au yamefananisha. Deo huyu huyu anayemuona sio yule Wambugira aliyemwachaga enzi hizo. Huyu ni Deo ambaye amependeza, yani anaonekana visenti vipo. Deo naye alipotupia jicho kumwangalia huyu aliyekuja, alishtuka kumuona, hey, mbona ni ex girlfriend wake aliyemwachaga kipindi hana kitu? Deo alitabasamu. Hakutaka kumuonyesha, yani hakutaka kumuonyesha yote hapo kama anamfahamu Natasha. Ila kwa upande wa Natasha yeye alihisi wivu mkubwa ambao alishindwa kujizuia kabisa. Asa Natasha aliishiwa nguvu hata ya kutembea. Sasa kwa kuwa alikuwa akavaa viatu virefu, saa ngapi asitake kudondoka? James haraka sana aliinuka kwenye kochi akaenda kumshika mkewe ili asianguke. Alimuuliza, upo sawa? Natasha alijibu nipo sawa, huku kakunja sura hatari. Hey, yani kaona wifi yake kamchukulia ex wake. James alimshika mkewe kiunoni, wakaja wote sehemu ya kukaa kwenye kochi. Sasa James akasema kwamba mke wangu, mgeni wetu huyu hapa amefika, ndio mchumba wa Tendwa. Hakika kapo yao ni nzuri sana. Natasha akasema ni kweli, karibu sana. Deo alishika mkono wa Tendwa akaubusu mbele ya Natasha, huku akisema ya kwamba kama nilivyosema jamani hapo awali, kaka James, naomba kwa ridhaa yenu nimuoe Tendwa awe mke wangu, nampenda sana. Huyu kwangu ni zaidi ya wife material. Tulikutana nikiwa sina kitu, akanivumilia tokea hapo hadi sasa hivi. Kwa hiyo hakika ni mwanamke na nusu. Deo aliongea huku anatabasamu, ila ni kama anatupa dongo kimtindo fulani hivi. Na likamfikia mlengwa. Basi James alisema, oh, ni kweli ukimpata mwanamke mvumilivu kiasi hicho, jua umepata mke. Ingekuwa mwingine angeshakukimbia shem. Hapo Natasha alihisi hadi kikohozi cha ghafla. Wacha anze kukohoa bwana. Dada wa kazi alimletea maji ya kunywa yakamweka sawa. Natasha aliinuka akamwambia mume wake kuwa anajisikia vibaya hivyo anaenda kupumzika kidogo. James alimzuia akamwambia kwamba vumilia kidogo tupate picha za ukumbusho, maana waliniambia watachumbiana kabisa leo. Natasha akasema sawa. Basi alikaa kwa kujikaza tu. Deo bila kupoteza muda alipiga goti mbele ya Tendwa kisha akatoa pete na kumuuliza bibia kwamba will you agree to marry me? Tendwa kwa heshima kubwa aliinuka kwenye sofa kisha naye akapiga magoti pamoja na bibi wake na ndipo akajibu yes darling. James na mkewe walipiga makofi, ila ya Tanasha alikuwa ni ya kinafiki. Unajua unapiga kofi alafu yani sura ni so wakawa wanapiga makofi, wanapiga na picha nini za kumbusho, ila Natasha yeah. So baada ya hapo James, Tendwa na Deo walihamia mezani kupata dina. Natasha yeye alienda chumbani kwa kujifanya anajisikia vibaya. Sasa Natasha alipofika chumbani alianza kutupa tupa manguo ya kwenye kabati kwa hasira. Akatandua mashuka vitandani kwa hasira. Akasema haiwezekani, Deo wangu hawezi kumuoa Tendwa, haiwezekani, hii ndoa haitofungwa, anasemaje hata iweje. Basi Natasha alijitupa kitandani huko analia. Alikumbuka zamani yeye na Deo walivyopendana, ila baada tu ya kukutana James, mwanaume tajiri, Natasha alisaliti penzi. Kilichomuuma zaidi ni kuona Deo kamchumbia wifi yake Tendwa. Sasa huko sebleni, baada ya kumaliza kula, Deo na Tendwa waliaga wakaondoka. Deo alionekana kuwa na furaha sana wakati anaondoka hapo. Moyoni alijisemea kuwa sikutarajia kama kaka wa mchumba wangu ni James ambaye ndio mume wa ex wangu Natasha. Sasa nitahakikisha namuumiza Natasha hadi atamani kujiua, ajute kuniacha sababu ya pesa. Na pia nitahakikisha anapoteza kila kitu. Mwanamke mpumbavu sana huyo. Basi Tendwa alipomtizama Deo aligundua ni ana furaha iliyopitiliza. Akamuuliza, mbona unatabasamu tu muda wote baby? Deo akasema kwamba kipenzi, hivi nadhani ni jambo dogo kukuchumbia mrembo kama wewe? Acha tu nifurahi, usiniulize kwa nini. Tendwa akasema okay baby, acha basi tufike nyumbani na mimi nikuoneshe kwa vitendo furaha yangu. Deo akasema basi sawa bwana, ngoja tusubiri. Basi wawili hao walizidi kuchokozana kimahaba huku safari ikiendelea. Asa James aliingia chumbani akamkuta Natasha amejilaza kitandani huko analia. James alimuuliza kwamba baby, mbona unalia? Natasha ndipo alikurupuka haraka akafuta machozi, hakujua kama mmeo ameingia humo ndani. Basi Natasha aliuliza, vipi mgeni ameshaondoka? Akajibiwa ndio. Mbona sasa unalia eh? Afu mbona na chumba kipo hivi? Natasha akasema amna, ni macho tu yananisumbua, nitamuita dada aje kupanga vizuri. Vipi kashaondoka mgeni? James akasema ndio, ameondoka wote. Natasha akasema Yaani kwanza wote kivipi? Yaani kwa nini umeruhusu ondoke wote ikiwa hawajaoana bado? Natasha alijikuta anauliza hilo swali kwa wivu tu ambao alikuwa nao kwa Deo. Sasa James alishangazwa na hilo swali. Akamuuliza mkewe kwamba kwani wakienda wote kuna nini eh? Hao si ni wanandoa watarajiwa? Natasha akasema kwamba huyo mwanaume naona kama ni muuni tu. Usiwafungishe ndoa mapema mpenzi wangu. Kwanza umchunguze mwanaume umjue vizuri kama atamfaa mdogo wako. James akasema hapana bana. Hadi wamependana basi watakuwa sawa tu. Lazima Tendo aolewe haraka iwezekanavyo ili aende kwake. Sasa Natasha alitikia tu sawa, ila moyoni alijisemea kuwa lazima waachane. Deo ni wangu na nitarudi kwake. Sasa tumeshaona upande wa kina Karen, upande wa kina Natasha, upande wa kina Sudes. Sasa hivi twende upande wa kina Hadija. Hadija mkata kamba. Hadija na yule boyfriend wake bwana walipata mteja wa kununua ile nyumba. Nadhani utakuwa unakumbuka eh? Ehe. Sasa Hadija aliiba hati za nyumba bila mama yake kujua. Wakaenda kuandikishana na mteja kisha akalipia milioni 50. Mwenye nyumba huyo mpya aliwapa wiki moja tu aondoke kwenye hiyo nyumba. Baada ya kupata hizo pesa, Hadija na bwana wake walishughulikia masuala ya passport na visa. Kwa kuwa walikuwa wana pesa, kila kitu kilikuwa rahisi kukipata ndani ya wiki moja tu. Sasa siku ya safari ilipofika, Hadija alivizia muda ambao mama yake ametoka kidogo, ndio naye akatoka na begi lake nduki. Sasa baada ya muda kupita, walikuja wageni hapo nyumbani, wakakuta kumefungwa, wenyewe hawapo. Walisubiri hadi mama Hadija aliporudi, walisalimiana. Sasa mama Hadija anafungua mlango, akasema kwamba karibuni ndani. Mmoja wapo akasema kwamba asante, naitwa Mr. Kiyoyoyo, bila shaka wewe ndio mama Hadija eh? Mama Hadija akasema ndio, ni mimi. Akaambiwa sawa, nimekuja unikabidhi nyumba ambayo nimeuziwa na Hadija binti Mashaka. Mama Hadija akashtuka, ha? Unaongelea nini wewe? Mr. Kiyoyoyo hakutaka kuongea mengi. Alitoa tu hati ya mauziano ya nyumba akamuonyesha Mama Hadija. Mama Hadija haraka alienda chumbani akafungua drawer kuangalia kama hati za nyumba zipo, lakini akakutana na hakuna. Alipiga ukelele huo. Hey. Alipiga kelele akiita Hadija. Sasa alipoingia chumbani kwa Hadija alikuta hamna mtu. Ila kitandani kulikuwa na barua ambayo kwa juu iliandikwa soma mama. Mama Hadija alichukua ile barua huku anatetemeka, akaanza kuisoma. Barua iliandikwa ya kwamba mama, kwanza pole sana sababu utaisoma barua hii huku ukiwa na maumivu makali moyoni mwako. Huu ndio ukweli, nimeuza hiyo nyumba ambayo ni urithi wangu kutoka kwa babangu na nimeamua kuondoka nchini. Nataka ujue kuwa nakuchukia sana mama, sababu najua wewe ndio sababu ya kifo cha babangu. Kama ningeweza basi ningekuua na wewe, lakini sikuweza. Hivyo chukulia hii kama ndio adhabu ya uovu wako kutoka kwangu. Usisumbuke kunitafuta, maana hautonipata tena. Naomba unisaidie kukabidhi funguo za nyumba kwa mwenyewe, maana atazifuata leo. Mama Hadija alipomaliza kusoma ile barua alipiga I say, sijui niseme, alipiga nduru hiyo. Wewe. Akasema mama we, Hadija mwanangu umefanya nini? Uwe, nimeisha mama we. Sasa mama huyo pressure ilimpanda bana. Hapo hapo akadondoka chini. Mr. Kiyoyo na mwenzie waliposikia kelele hizo, waliingia ndani ili wakajue kuna nini kimemkuta huyo mama mpaka aanze kupiga nduru. Na ndipo walipomkuta mama Hadija akaanguka, na ndio ikawa kwisha habari yake. Tunasema what goes around comes back around, okay? Hii ndio maana ya kadar sasa, okay? Tunaita kadar. Nasema kadar nini ndio hii sasa. Sasa tukienda Dodoma kule Mirembe, baada ya hiyo wiki moja kupita, daktari mkuu wa hapo aitwaye Dr. Zungi alirudi kutoka safarini. Nesi alimfuata daktari ofisini akamwambia kuwa kuna mgonjwa amepona, hivyo tulikusubiri urudi uongee naye. Basi Dr. Zungi aliuliza ni mgonjwa gani huyo? Akaambiwa ni yule Kathe. Akasema, oh, Kathe yule anayemtajaga James kila siku ndio kapona? Akajibiwa ndio dokta. Dokta akasema, hapana, sio rahisi yule kupona bwana. Hebu niitie nionane naye. Nesi akasema sawa dokta. Basi nesi alitoka kwenda kumchukua Kathe. Muda huo huo hapo ofisini aliingia nesi mwingine akiwa na bahasha mkononi.
Alipofika alimpatia daktari huku anasema ya kwamba hiyo imeingia jana kwenye sanduku letu la posta. Daktari aliuliza imetoka kwa nani? Nesi akasema kwamba sijui, ila kama ikifunguliwa tutajua ni nani kaituma kwa anwani yake. Daktari akasema saa ifungue na uisome, huenda ni maoni ya watu tu kuhusu huduma zetu. Basi yule nesi alianza kuifungua ile barua. Wakati huo huo Kathe aliletwa humo ofisini na nesi wake. Daktari alimwambia Kathe akae kwenye kiti asubirie kidogo. Asubiri kidogo barua isome mara moja kisha uongee vizuri. Asa Kathe alisema sawa. Basi Kathe alienda kukaa alipoambiwa kwa utulivu tu. Yule nesi aliendelea kusoma ile barua. Barua ilikuwa inasomeka hivi: mimi ni Msamaria mwema niliyeandika hii barua. Lengo langu ni imfikie mama wa binti aitwaye Karen Frank, binti mlemavu wa miguu. Sasa Kathe aliposikia hivyo, moyo ulishtuka sana. Akainuka kwenye kiti kuru kuru kuru. Akaniita, mwanangu, jamani mwanangu, huyo ni mwanangu, mwanangu huyo. Basi alienda kumpokonya yule nesi ile barua na akaendelea kuisoma yeye barua ile ambayo iliendelea kusema ya kwamba binti huyo Karen kwa sasa yupo stendi ya mabasi mkoa wa Tabora, anaombaomba mvua yake na jua lake, na ameolewa japo ni kwa kulazimishwa. Na huyo mwanaume ndio anamfanyisha hiyo kazi kwa maslahi yake mwenyewe. Anatumia fursa ya hali aliyokuwa nayo binti ya ulemavu kujiingizia kipato. Nilipopata bahati ya kuongea na Karen siku moja, ndo aliniambia kuwa mama yake yupo Mirembe amechanganyikiwa. Mama yake mkubwa ndio aliyemuozesha, hivyo hana wa kumsaidia. Tafadhalini sana, nawaomba uongozi wa hapo Mirembe, naomba mjaribu kumsomea mama wa huyu binti barua, huenda ikamponya maradhi yake kwa uchungu wa mama kwa mtoto. Na kama mama yake hajapona, basi nyie kama binadamu wenye mioyo ya huruma, naombeni mfikishe hili jambo kwenye mamlaka husika haki za binadamu, mkamsaidia yule binti kwa sababu anateseka sana. Wako katika ujenzi wa taifa, Msamaria mwema. Mwisho wa barua. Asa Kathe alimaliza kusoma ile barua huku machozi yanamtoka. Kathe alitaka kuondoka hapo hapo, lakini nesi alimzuia akaambia kwamba hawezi kuruhusiwa kuondoka, hivyo akae atulie kwanza. Kathe akaenda kukaa kwenye kiti huku analia na kuita kwamba mwanangu jamani, huyu ni mwanangu Karen wangu jamani. Basi Dr. Zungi alimtuma nesi akalete faili la huyo mgonjwa ili alipitie. Nesi alienda kuchukua faili lile akaileta, kisha yeye alienda kuendelea na kazi zake. Humo ofisini wakawa wamebakia Kathe na Daktari Zungi. Dokta alifungua faili la Kathe akawa analisoma huku sasa anamuuliza maswali Kathe. Dokta alisema kwamba unaitwa nani? Kathe alijibu majina yake yote matatu kwa ufasaha kabisa. Dokta akauliza umeolewa? Kathe akasema niliolewa ila mume wangu alifariki. Dokta akauliza okay, una mtoto? Kathe akasema ndio, anaitwa Karen. Aha, kwa nini ulikuwa unamtaja sana James kipindi ulipoletwa hapo ukiwa umechanganyikiwa? Sikumbuki kama nilikuwa namtaja huyo mtu, ila huyo ni shemeji yangu ambaye amenidhulumu mali za mume wangu baada ya kufariki. Namchukia sana, huenda ndio maana nilikuwa namtaja sana. Aha, ulichojibu ndicho kilichopo humu kwenye faili lako. Ni wazi umepona. Kitaalamu unatakiwa kubakia hapa kwa wiki moja ili tukutazame tujiridhishe kama kweli umepona, ili usije kuleta matatizo huko kwenye jamii. Ila kutokana na hili tulilolifahamu kupitia barua, nikiwa kama mzazi mwenye binti kama wako, siwezi kuendelea kukuacha hapa na kuruhusu uondoke ukamwokoe mtoto wako. Basi Kathe alikunja mikono yake kumshukuru sana Dr. Zungi. Dr. Zungi alichukua wallet yake akatoa 100,000 akampatia Kathe pamoja na namba yake ya simu. Akaambia ukiona shida yoyote unipigie, usisite. Basi Kathe alipiga hadi magoti akasema ya kwamba asante sana dokta, sina cha kukulipa kwa wema wako huu. Mungu yupo na atakulipa hadi ushangae we baba. Basi baada ya hapo Kathe alifungua mlango akaondoka. Baada ya Kathe kutoka, Dr. Zungi alichukua simu yake akaanza kuangalia picha ya binti yake. Moyoni alijisemea kwamba niliona mapito yako binti yangu kipindi ulipompoteza mama yako. Sitamani kuona binti yoyote akimpoteza mama yake au kuwa mbali naye. Acha na Kathe akamuokoe binti yake asiteseke kama ulivyoteseka mwanangu. Basi Dr. Zungi alibusu picha ya binti yake huku chozi linamdondoka. Naye ana binti yake ambaye hana mama, ndio maana huruma ilimjaa kumsaidia Kathe akamuokoe mwanae. Huyo binti yake ni upi? Tusonge mbele, dunia ni hii. Watu tunakutana humu humu. Hakuna watu wanaoishi sayari nyingine huko. Humu humu tunakutana. Basi Kathe alienda kwenye chumba alichokuwa analala akakusanya vitu vyake, kisha huyo aliwaga uguzi wa hapo Mirembe alioishi nao kwa muda wote huo. Nesi mmoja alimsindikiza hadi stendi ya mabasi akamkatia tiketi ya kuelekea Tabora.
Kwa kuwa sasa ilikuwa ni jioni, Kathy alipata basi linaloondoka usiku, hivyo huku atafika asubuhi. Sasa turejee Singida. Mida ya usiku, Petro alirudi nyumbani kwake kutokea kazini. Aliwakuta Sudes anacheza na mtoto Niva hapo nje kibarazani. Walisalimiana vizuri Petro na Sudes, kisha Petro alimuinua mwanae Niva akawa anaenda naye ndani huku sasa na mbusubusu shavuni. Alipofika jikoni alimkuta Roni hayupo anaosha vyombo huku akionekana kuwa mbali sana kimawazo. Petro alienda kumshtua mkewe kwa kumtekenya kiunoni, yani ile kimahaba zaidi. Asa Roni alishtuka kusema kwamba yani ilikuwa bado kidogo tu msikilizaji angemtaja Beni, maana ndo aliyekuwa anamwaza hapo. Petro alimwambia mkewe kwa unyenyekevu kuwa samahani kwa kushtua mpenzi. Roni hakujibu kitu. Petro alitoa bahasha yenye milioni 1 akampatia mkewe na kumwambia hii uiongezee kwenye ule mtaji wako wa vijora niliokupatia. Roni alizipokea zile pesa kisha akaingia nazo chumbani huku chozi linamdondoka. Petro alishangaa kuona mkewe hakumpata asante. Mwanzo alijua mkewe kutokuwa sawa siku mbili hizi ni kutokana na ile pesa aliyompatia mwanzo kuona ni ndogo. Hivyo aliamini akimwongezea mkewe atafurahi na kuwa kama zamani. Lakini matokeo yake hakuambulia hata kupewa asante. Petro alijisikia vibaya sana na hapo sasa alijua kuwa kuna tatizo jingine kwa mkewe sio bure. Asa Roni alipofika chumbani, alitupia zile pesa kwenye drawer, kisha aliingia bafuni na huko akaanza kulia kwa manunguniko, akisema kwamba kwa nini upendo anaonionyesha Petro asinionyeshe Beni? Natamani yeye ndo angekuwa ananipenda kiasi hiki. Oh, Ticha Beni, wewe ndo mwanaume wangu wa kwanza na ndio baba wa mtoto wangu, nawezaje kukusahau mimi? Nawezaje kuacha uende kwa malipo ya kunipa pesa tu wakati bado nakutaka wewe? Basi Ronia alilia sana kwa anaongea. Alisikia sauti ya mlango kufunguliwa, akajua bila shaka Petro ndo kaingia chumbani. Basi Ronia haraka alifungulia bomba la maji akanawa uso wake ili asionekane kama alikuwa analia. Sasa nje ya nyumba hiyo, usawa wa dirisha la hilo bafu, alikuwepo Sudes amekaa zake anachezea simu. Kwa bahati mbaya alisikia jinsi dada yake alivyokuwa anaongea kwa kulia humo ndani ya bafu. Yaani alisikia kila kitu alichosema dada yake. Sasa Sudes hakuamini masikio yake kile alichokisikia. Akasema, kumbe ndivyo ni mtoto wa Ticha Beni. Oh Mungu wangu, yule mwalimu wetu wa sekondari. Basi Sudes alijisikia vibaya sana kwa ajili ya shemeji yake Petro ambaye kumbe kabambikiwa mtoto maskini bila kujua. Alafu kilichomuumiza zaidi Sudes ni kuwa Petro amekuwa mume mzuri sana kwa dada yake na hata familia yao kwa ujumla. Hastahili kabisa kulipwa usaliti huo na dada yake. Basi Sudes alinyong'onyea kupita kiasi. Akaona dada yake amezingua mno mno. Basi Dar es Salaam upande wa Gym Center, msikilizaji, mida ya asubuhi, Deo alikuwa anafanya mazoezi ya misuli. Alikuja trainer wake wa mazoezi akamwambia kuna mgeni wake nje. Deo alitoka nje, alimuona mgeni, yani mgeni mwenyewe ni Natasha. Alishangaa kumuona Natasha hapo tena asubuhi asubuhi. Alimfuata kwa jaziba akamuuliza kwamba wewe umefuata nini hapa na umejuaje kama nipo hapa? Natasha akasema kwamba Deo, umesahau kama tulikuwa tunakuja hapa wote zamani? Hivyo najua asubuhi huo unapatikana wapi ukiwa da. Deo, nimekuja asubuhi sababu mimi sijaweza kulala tokea jana nilipojua kuwa unataka kuoa. Tena kibaya zaidi unayemuoa ni wifi yangu Tendo. Kwa nini Deo lakini? Deo akasema kwamba Natasha, mimi sikujua kama unafahamiana na Tendo. Isitoshe wewe ndio uliyeniacha ukaolewa na tajiri. Mwaka mzima umepita, ulitegemea mimi ningekaa tu mwenyewe bila uhusiano? Natasha akasema Deo jamani please, naomba basi sitisha ndoa yako na Tendo, tumesharudiana. Mimi James simpendi, ndio maana hadi leo yani sijambebea hata ujauzito. Basi Natasha alimsogelea Deo karibu zaidi, akamshika kifuani huku anamtazama kwa jicho lililolegea sana. Deo alitulia kidogo. Natasha akasema ya kwamba Deo, kumbuka tulikuwa na ndoto za kwenda kuishi Dubai mimi na wewe, jamani umesahau? Deo akasema kwamba Natasha, wewe ndiye uliyezizima hizo ndoto. Natasha akasema nitaziwasha tena, mimi nitachukua mali zote za James na zitakuwa zako baby, kisha tutaenda kuishi Dubai. Niamini mimi nipo tayari kufanya chochote kurekebisha penye makosa. Deo alimtazama Natasha huku akilini akijisemea kuwa Natasha, bado hujabadilika Natasha. Unawaza maisha makubwa kwa kuumiza wengine, eh? Mwanzo uliniumiza mimi na sasa unataka kumuumiza huyo mmeo. Hujabadilika wewe. Safari hii lazima ulipie. Nitahakikisha unapoteza kila kitu ili ujutie tamaa zako. Basi Deo aliwaza hivyo kwenye akili yake. Kisha akamwambia Natasha ya kwamba sawa, kama umeamua kutafuta pesa ili tukaishi Dubai, basi Fanya hivyo kwa vitendo, sitaki maneno maana bado sikuamini. Natasha akasema usijali baby, wewe niamini. Sasa Natasha alitaka kumbusu Deo, ila Deo alikataa, akamwambia kwamba wewe ni mke wa mtu, sio sahihi kukisi hadharani, nitapanga siku tukutane. Sasa Natasha alilazimisha akamwambia Deo hiyo siku iwe leo tukalale, ila Deo alikataa akasema leo sio rahisi, nitakupigia kesho. Basi Natasha alikubali akaondoka. Baada ya Natasha kuondoka, Deo airudi ndani. Sasa trainer alimfuata Deo akamuuliza kwamba mshikaji, yule dem bado upo naye tu, si alikuacha ama? Deo akasema hapana, simtaki, ila nataka kumweka kwenye nafasi yake. Hafai kuwa hata mke wa mnyama. Yaani sikwambii binadamu bali ni mnyama. Huyu aliniumiza sana mimi na sasa nataka kumuumiza mmewe ili atoroke na mimi. Anahisi mimi bado sijui ni mjinga kama nilivyokuwa zamani. Jamaa akasema dem mafia sana huyo. Haya, tuendelee na tizi bro. Basi waliendelea na mazoezi yao. Huku Tabora, Bonza alimpeleka Karen hapo stendi ili akaombeombe kama kawaida. Karen siku hiyo alikuwa ana bandage kichwani kutokana sana kipigo alichopewa na Bonza juzi kwa kushindwa kufikisha shilingi ngapi? 30,000. Asa Bonza kabla hajaondoka hapo, alimuinamia binti akamwambia kwamba wewe kilema, leo nataka upate 30,000. Omba kadri uwezavyo. Ita watu waje kukupa msaada. Ikitokea hawa wavuta bangi wa hapa stendi wametaka huduma nyingine, usikatae, umesikia? Huna usichokijua wewe. Acha akubebe ukawahudumie kisha wakupe pesa. Sasa ule wako kate, alafu urudi na 6,000 hapa, nitakupasua tena. Karen alijibu sawa kwa kutingisha kichwa huku machozi yanamtoka. Bonza aliinuka ili aondoke, ila alipogeuka nyuma akakutana na mwanamke akiwa amesimama anawaangalia kwa hasira. Kwa Bonza mwanamke huyo alikuwa ni mgeni machoni mwake, ila Karen alipomuona tu huyo mwanamke alishtuka sana. Mwili ulimsisimka Karen na hisia za kulia zilimjaa, chozi limdondoka binti Karen. Aliinua mikono yake akaita mama yangu. Alo, kumbe mwanamke huyo hakuwa mwingine ni Catherine. Tayari kashafika Tabora na kamuona binti yake. Imekuwa vyepesi kwa sababu binti si yuko stendi hapo hapo. Kwa hata kama kuulizia watu unaelekezwa vizuri tu. Basi Bonza alishtuka baada ya kusikia kuwa huyo mwanamke ndio mama wa huyo binti aliyemuoa na kumnyanyasa kiasi hicho. Kathy alimsogelea yule Bonza akamtandika kibao kizito shavuni, kisha akamsukumia pembeni ambapo alienda kudondokea kwenye miguu ya askari. Bonza alipoinua uso akakutana na kauli iliyosema kwamba upo chini ya ulinzi kijana. Kumbe Kathy hakuja hapo peke yake, alienda kuripoti polisi kwanza, ndio akaja nayo stendi kumtafuta mwanae. Kathy alienda kumkumbatia binti yake huku moyo wake unamuuma kupita kiasi. Karen alihisi kama anaota vile. Aliuliza, mama, kweli ni wewe umepona? Mama akasema ndio, ni mimi mwanangu, nimekuja kukuokoa. Basi Kathy alilia sana, alimtazama mwanae jinsi alivyokuwa na jeraha kichwani, pia alikuwa mchafu na mwenye kunuka sana. Da! Ase, tukio hilo lilivuta hisia za watu wengi hapo mjini. Watu walijaa kushuhudia ombaomba waliyemzoea kukaa hapo kaja kuokolewa na mama yake. Wapo ambao walipiga picha na kuchukua video kwa ajili ya kushare kwenye social media zao. Basi bwana Bonza alikamatwa akapelekwa polisi na Kathy alimbeba binti yake wakaingia kwenye bajaji kisha hao waliondoka zao. Kathy alipitia dukani akanunua nguo mbili tatu za mwanae kisha wakaelekea kuchukua loji. Sasa walipofika loji, Kathy alimwogesha binti yake akambadilisha nguo kisha aliagiza chips wakaanza kula. Karen muda wote alikuwa anamtazama mama yake huku machozi yanamtoka. Sasa Kathy alimuuliza, unailia nini binti yangu? Karen akasema kwamba mama, siamini kama umepona, nahisi ni ndoto. Kathy akasema kwamba nimepona binti yangu, usilie sasa, umesikia mama yako nipo hapa. Hebu niambie kila kitu kilichotokea baada ya ile siku niliyopigwa na wale vibaka njiani. Karen kwanza alifuta machozi yake, kisha akamwambia mama yake ya kwamba siku ile ulipoteza fahamu mama, watu wakaja kupeleka hospitali, ila ulipoamka ndio ulikuwa umechanganyikiwa, haukukumbuka chochote zaidi ya kumtaja James tu. Ulifikia hadi kumuua mtu pale nyumbani ndipo ukapelekwa Mirembe. Baada ya hapo kesi ilifunguliwa, mama mkubwa ikabidi auze nyumba yetu ya urithi kuwalipa fidia familia iliyopoteza mpendwa wao kwa sababu yako. Kwa hiyo tokea hapo mama mkubwa alinichukia na kuninyanyasa sana. Shule niliacha na mwishowe ndio nikaolewa mama. Oh, pole sana mwanangu. Umepitia mengi magumu mno, nisamee mama yako kwa kushindwa kukulinda. Mama, ukuweza kunilinda ila umerudi wakati sahihi mama. Wakati ambao nilikuwa sina pa kutegemea mama, na ndio umekuja.
Mama, niambie nani alikwambia kuwa nipo huku? Kuna msamaria mwema tu ambaye uliwahi kuongea naye ndio kaandika barua kaituma kule hospitali. Kwa bahati nzuri ilifika kipindi ambacho tayari nimesharudisha ufahamu wangu. Hakika Mungu ni mwema sana. Namwomba mbariki huyo msamaria mwema popote pale alipo. Basi Karen hapo hapo alimkumbuka Sudes, maana ndio mtu pekee aliyewahi kumwelezea maswahibu yake na kumwambia mama yake yupo Mirembe. Kimoyomoyo Karen alijisemea kwamba ubarikiwe sana na Mungu wewe mkaka uliyenisaidia kutoka kwenye yale manyanyaso kwa kutuma ujumbe kwa mama yangu. Basi bwana msikilizaji, upande wa Dar es Salaam nyumbani kwa Deo. Siku hiyo Deo na Tendwa walikuwa wanapanga vitu ndani baada ya kuhamia kwenye nyumba yao waliopangisha. Tendwa alionekana kuipenda sana nyumba. Akamwambia Deo kwamba asante kwa kunifanya niwe na kwangu. Deo alitabasamu kwa kimwambia kwamba japo sio nyumba kubwa kama ya kwenu, ila I hope tutaenjoy tukiwa hapa. Basi Tendwa alipoambiwa hivyo, alisema sijawahi kuwa na kwetu mimi, pale sio kwetu. Deo alishangaa akamuuliza kivipi unasema sio kwenu? Tendwa akasema, Deo, tunaenda kuwa mwili mmoja sasa. Kuna vitu sipaswi kukuficha tena. Ukweli ni kuwa pale ni nyumbani kwa kaka yangu marehemu Frankie. Baada ya kuondoka ndio kabakia kaka James. Deo akasema, yaani unataka kuniambia kwamba ni zile mali sio za James? Tendwa akasema ndio, sio zake, alizichukua kidhuluma tu. Deo alishtuka kusikia hivyo. Tendwa alijikuta anaanza kulia bila kutarajia. Sasa Deo alimuuliza, mbona unalia? Au nimekuuliza kitu kibaya? Tendwa akasema kwamba hapana, hujaniuliza kibaya, ila kiukweli moyo wangu unaniuma sana kila nikikumbuka hili, hasa nikiwa kama mwanamke. Baada ya kaka Frank kufariki, mama na kaka yangu walimdhulumu mke wa kaka pamoja na binti yake bila hata huruma, huku mimi nikiwa nashuhudia. Kiukweli najutia sana hili katika maisha yangu. Nilimwambia kaka tuwatafute ili tuwarudishie mali zao, ila alishia kunifukuza pale nyumbani. Kiukweli natamani sana nimpate huyo wifi yangu, nimuombe hata msamaha. Basi Deo alimkumbatia mpenzi wake akamwambia kwamba nadhani ili hali unajutia basi Mungu ameuona moyo wako, hivyo usijilaumu, sawa? Cha msingi ni kuhakikisha tu unasawazisha makosa yako, mtafute wifi yako na uhakikishe kwamba anapata haki yake kutoka kwa kaka yako. Umesikia? Hebu vuta picha, wewe ndio ungefanywa hivyo na ndugu zangu mimi. Yaani ungejisikiaje? Tena akasema nitajitahidi kumtafuta Kathy popote alipo. Basi Deo akasema nitakusaidia nikiwa kama mume wako mtarajiwa. Basi Tendo alifurahi sana kuona Deo amemuelewa. Deo alikumbuka alichoambiwa leo asubuhi na Natasha kuwa ataiba mali za mmeo James ili wakaishi Dubai. Na sasa ndo anajua ukweli kuwa hizo mali zenyewe kumbe hata sio za James, ni za dhuluma. Deo alimuonea huruma sana Natasha kwa kukimbilia kuolewa na James akidhani ni tajiri, kumbe ni kapuku tu anayeliingia mali za dhuluma. Sasa Deo alijisemea ndani yake kuwa natakiwa kumwacha Natasha na huo mpango wake wa kutaka kuiba mali za mmewe alete kwangu. Akiniletea nitaungana na Tendo kuwarudishia wahusika halisi mali zao. Alafu kisha huyo Natasha na James watabaki hawana kitu. Sasa upande wa Singida, siku hiyo mida ya jioni Ronia alienda kukutana Ticha Beni mgawani. Beni alimuuliza kwamba umetaka tuonane, niambie umeamuaje? Ronia akasema ya kwamba Beni, kiukweli nakupenda sana. Mimi nipo tayari hata tuishi kwa siri ili mradi tutue wote na mtoto akutambue kama baba yake. Beni kwa dharau alicheka cheko la dharau, kisha akamjibu Ronia ya kuwa ukoo umeshajaa, sihitaji tena mtoto wa ziada. Na wewe sababu sikuwahi kukupenda, nilitaka tu kukutumia kipindi ulipokuwa unasoma. Sijui sasa uelewe hilo binti. Haya, sema unataka pesa kiasi gani nikupatie? Mimi sikuwa na time na wewe bana. Roni alianza kulia. Alisema nakutaka wewe Beni. Penzi ulilonipatia kwa mara ya kwanza halijawahi kufutika kichwani mwangu. Nitawezaje kuvumilia kukuona unaishi kwa furaha huku mimi nateseka Beni, eh? Basi Beni aliinuka kwenye kiti akamwambia Roni ya kuwa kama hautaki pesa basi piga kimya, usije kuingilia ndoa yangu, nitakufanyia ile kitu mbaya sana. Basi Beni alipotaka kuondoka, Roni naye aliinuka akamvuta mkono kisha akamwambia kwamba sawa, nataka milioni 5, sitokusumbua tena. Beni alicheka kwa dharau kisha akamwambia kwamba utaipokea hiyo pesa kesho, hivyo usicheze mbali na simu yako. Kisha huyo aliondoka zake. Roni alibaki analia kupita kiasi. Mara alishtukia akawekewa tishu juu ya meza. Ronia alipoinua uso alimwona ni mdogo wake Sudes ndio kaja kumwekea hiyo tishu ya kufutia machozi. Roni alipagawa maana kutarajia kama Sudes angekuja hapo. Akili mwake alijiuliza kwamba Sudes kamuona Beni au hajamuona. Basi Sudes alimwambia dadake kwamba najua unajiuliza kama nimemuona uliyekuwa unaongea naye au sikumuona.
Jibu ni ndio, nimemwona Ticha Beni. Roni akasema nimekutana naye tu mwalimu wetu leo huku mjini, ndio tukaja huku kunywa soda hapa. Alafu wewe si nilikuacha na mtoto nyumbani? Sudes akasema dada, mmekutana leo mjini au ndio baba wa Niva? Roni alishtuka sana kusikia hivyo. Alimuuliza mdogo wake kwa ukali kwamba wewe hilo umelijulia wapi na nani kakwambia? Sudes alimtazama tu dadake. Sister, unamkosea sana Petro kwa wema anaokufanyia, sawa eh? Hehe, hakustahili kabisa kulipwa haya dada. Mimi siwezi tena kuendelea kuishi kwako, sababu nafsi yangu inaniuma sana kwa hii siri niliyoigundua. Hivyo mimi naondoka, narudi kwa mama, sababu sitaki kuona dada, yani sitaki kabisa kuona. Sudes aliondoka zake. Ronia naye aliinuka akamfuata mdogo wake, huku anamsihi asimame wazungumze kwanza, lakini Sudes hakutaka kusikia chochote. Kesho yake asubuhi, Sudes alitoka chumbani akiwa na begi lake, akakuta pale Petro na Ronia wanakunywa chai. Petro alishangaa sana akamuuliza Sudes ya kwamba unaondoka, yani vipi, yani imekuwaje, mbona unaondoka na mabegi? Sudes akajibu ndio, naondoka. Petro akasema ah, shem, si umekuja juzi tu, mbona ghafla? Basi Ronia aliingilia akasema kwamba mama anajisikia vibaya huko, hivyo acha Sudes arudi akamsaidia. Petro alisema sawa, nisubiri kidogo. Basi Petro aliingia ndani. Wakati Petro kaingia ndani, Roni alimsogelea mdogo wake akamwambia kwamba ole wako umuelezee mama hiki ulichokijua, nitakuchukia milele na undugu wetu utakufa Sudes. Sudes kwa ufupi tu alijibu ya kwamba I don't care. Kisha huyo akatangulia nje. Petro alitoka ndani na kiasi cha pesa akamwambia mkewe, subiri nimsindikize Shem mara moja. Basi Petro alienda na Sudes hadi kituoni, akamkodishia bodaboda ya kumpeleka stendi na akampatia 80,000 imsaidie nauli. Sasa Sudes alipokea huku moyo unamuuma sana kwa jinsi Petro alivyo na upendo, alafu dada yake ndivyo hivyo tena mieyusho tu. Basi waliagana hapo, dogo akasepa. Sudes alipofika stendi, alikata tiketi akapanda basi, safari kuelekea Dar ikaanza. Wakati safari inaendelea, Sudes alichukua simu yake akawasha data ili aangalie ya duniani huko mitandaoni. Sasa alipoingia WhatsApp akakutana video nyingi sana za kufuadi zimerushwa kwenye grupu, huku zikisindikizwa na ujumbe usemao ya kwamba binti mlemavu wa stendi aliyekuwa akifanyishwa kazi ya kuombaomba na mmewe hatimaye aokolewa na mama yake mzazi hadharani, mume atiwa mbaroni. Basi Sudes alifungua zile video akaanza kuangalia. Hakuamini macho yake baada ya kuona binti huyo ni Karen, yule aliyemwacha kule mkoani Tabora. Sudes mwili wote ulimsisimka, maana aliamini ile barua aliyoiandika imeleta manufaa kwa binti Karen. Sudes japo alikuwa na mudi mbaya, ila kwa hilo alishindwa kujizuia, alijikuta anapiga kelele za furaha kwenye basi hadi kila mtu alimshangaa yeye. Sudes alimpigia simu kocha Deo ili ampe hizo habari juu ya yule binti omba omba. Sasa upande wa Dar es Salaam, Deo na Tendwa walikuwa zao sebuleni wanapata kifungua kinywa huku wanaangalia taarifa habari za asubuhi. Taarifa ilisema ya kwamba mkoani Tabora mwanaume mmoja wa miaka 40 Bwana Boza Kido atiwa mbaroni kwa kumwoa binti mdogo mwenye ulemavu na kumfanyia unyanyasaji wa kijinsia ikiwemo kumtuma kuombaomba stendi kwa maslahi yake binafsi. Mama mzazi wa binti huyo anaelezea kwa kina zaidi. Basi msikilizaji akaonyeshwa Catherine hapo kwenye skrini ambapo alieleza namna alivyopata taarifa hizo kumhusu mwanae. Sasa Tendo alishtuka alipomuona Kathy kwenye TV. Akamwambia Deo kwamba hey, wewe yule namjua ni Kathy. Oh Mungu wangu, kumbe mtoto mwenyewe aliyefanyiwa huu unyama ni Karen. Deo alimuuliza Tendo, unafahamu? Tendo akasema kwamba ndio, huyo ndio wifi yangu niliyekwambia tulimdhulumu mali za mmewe na mtoto wake. Mungu wangu kwa ajili yetu amepitia haya magumu yote jamani. Basi Tendo alianza kulia. Kwa hasira alichukua simu akampigia kakake James na kumwambia kwamba halo kaka, tazama kwenye TV sasa hivi uone habari iliyorushwa inamhusu wifi Kathy na Karen. Kumbe wanapitia magumu huko kwa ajili yao kaka. James aliona ujinga akamkatia simu. Asa Deo alimkumbatia mpenzi wake ili kum cool down, maana alimuona kapaniki sana. Baada ya dakika kama 5 hivi simu ya Deo iliita. Alipotazama hivi aliona ni Sudes ndo alikuwa anampigia. Alipokea akaambia kwamba oh Sudes, vipi ujambo? Sudes akasema sijambo kocha, shikamoo. Deo akasema marhaba. Sudes akasema kocha, yule binti wa kule mkoani Ombaomba nimefanikiwa kumsaidia. Niliandika barua nikaituma huko Mirembe, huwezi amini mama yake kapona na ameenda kumuokoa mwanae. Kwa hiyo nimefurahi sana kocha. Deo akasema ha? Hivi kumbe ndio yule tumetoka kuona taarifa hapa kwenye TV bwana. Mpenzi wangu hapa kumbe anawafahamu hao watu vizuri.
Sudes akasema, hey, kumbe Shemu anawafahamu kina Karen. Deo akasema ndio, huyo Karen ni mtoto wa marehemu kaka yake. Yaani amechanganyikiwa hapa, ni hapa tupo tunaangalia cha kufanya. Kumbe wewe ndio umemsaidia bana. Jitokeze basi hata maana watu wanakutafuta wakupongeze. Studios akasema, haina haja kocha. Mimi nashukuru sana kama yule binti kampata mama na ndugu zake basi inatosha. Naamini atakuwa salama. Hata huko aliko anajua kuwa mimi ndio nimemsaidia. Kama wewe na anti hapo mkiwapata basi naomba unijulishe kocha. Deo akasema sawa, barikiwe sana Sudes. Barua yako imeleta ahueni kwa yule binti. Sudes akasema asante. Basi baada ya maongezi Deo alikata simu. Kisha akamuuliza Tendo kuwa ina maana ile hadithi aliyoniambia jana kuhusu wifi na mtoto wa kaka yako ndio hao tuliowaona kwenye TV, si ndio? Tendo akasema ndio hao tuliowadhulumu mali zao. Najutia sana mimi, yani natamani hata kurudisha mali zao, ila sasa sina mamlaka, zipo chini ya kaka James. Deo akasema basi mpenzi, mimi ile hali tumeshajua hawa watu walipo, basi inabidi tuwe karibu nao tuwasaidie, huku tukiangalia ni kwa namna gani tunaweza kumshawishi James ili warudishie vitu vyao. Tendo akasema sawa baby, afu kesho naomba nisafiri haraka niende huko Tabora nikaone Kathy na mtoto wanavyoishi, maana hawana msaada wote. Deo akasema wazo zuri mpenzi. Basi Deo alimkumbatia mpenzi wake tena. Wakati huo Deo alikumbuka kile alichoambiwa juzi na Natasha kuwa nitachukua mali zote za James, zitakuwa zetu baby, kisha tutaenda kuishi Dubai. Niamini nipo tayari kufanya chochote kurekebisha penye makosa. Basi Deo alipoikumbuka kauli hiyo akajisemea ndani yake ya kwamba yes, hii ndio njia ya kuwarudishia hawa maskini vitu vyao. Natasha yupo tayari kumuibia mume wake kwa ajili yangu. Sasa inabidi nimsisitize Natasha amuibie mumewe haraka, na akishaiba kuleta kwangu mimi nitawarudishia wahusika, kisha nitamuoa Tendo wangu. James na Natasha wake watabaki hola na tamaa zao. Sijui nimwambie Tendo huu mpango? Hapana, subiri kwanza, ngoja nisimwambie. Basi Deo aliwaza hivyo. Baada ya kumaliza chai pale, Deo alitoka kidogo, huku alipata upenyo wa kumtafuta Natasha. Basi alimwandikia ujumbe Natasha wa kumtaka kesho jioni wakutane hotelini. Sasa upande wa Singida, Ticha Beni alienda kuomba mkopo benki, akapewa milioni 5. Hizo pesa zote alimtumia Ronia. Baada ya kumtumia pesa Ronia, alifuatisha na ujumbe. Ujumbe ulisema ya kwamba kuanzia leo usinitafute tena. Hii namba uifute, tumemalizana, sikutaki wewe wala huyo mbwa wako. Pesa ulizotaka nimekutumia. Baada ya hapo Ticha Beni alimblock Ronia mazima. Jioni Ticha Beni airudi nyumbani kwake. Alipofika nyumbani sebleni alikuta kuna ugeni. Ugeni huo ulikuwa ni mwanaume wa makamo kama yake tu ambaye hakumfahamu ni nani. Pia alikuwepo mwenyekiti wa mtaa pamoja na mkewe wa Ticha Beni aliyeitwa Mama Lea. Mama Lea alianza kutetemeka alipomuona mmewe karudi. Alijihami mwenyewe akapiga magoti huku analia na kusema kwamba naomba unisamehe mume wangu, nisamehe sana mume wangu jamani. Sasa Ticha Beni alishangaa akauliza, nikusamehe kwa kosa gani? Kuna nini hapa? Mbona sielewi chochote, naona ugeni tu. Basi mwenyekiti alimwambia Beni kuwa huyu mwanaume unayemuona hapa amesema amekuja kuwachukua wanawe. Ticha Beni akasema wanawe? Wanawe gani hapo? Akaambia kwamba ni hawa watoto kina Lea uliozaa na mkeo. Baba yao ni huyu bwana hapa unayemuona. Kama utataka basi mkafanye kipimo cha nasaba ili ujiridhishe. He! He! Ticha Beni alishangaa. Mama Lea alikuwa analia tu maana akaumbuka leo na siri aliyoificha miaka mingi. Ticha Beni alimuuliza mkewe, wewe nini kinaendelea hapo? Mbona sielewi? Mwenyekiti anazungumza nini? Mke kimya, hakuwa na ujasiri wa kuongea chochote. Yule mwanaume sasa mwenye watoto aliinuka akasema ya kwamba aisee, mimi naitwa Samson, ni baba wa hawa watoto wawili, nimezaa na mkeo. Nimevumilia kukaa na hii siri, ila sasa nimechoka, nimekuja kuwachukua wanangu. Nimekuwa nikimuomba huyo mkeo anipatie wanangu ila hataki. Nimeamua kuja mwenyewe kabisa. Kama una maswali zaidi muulize mkeo, au ukihitaji kufanya vipimo ruksa, mimi natoa siku 2 tu za kuja kuchukua wanangu. Kisha mwanaume huyo aliondoka. Ticha Beni kwa hasira alimuinua mkewe pale chini alipokuwa kapiga magoti. Akamwambia kwamba naomba uniambie kila kitu nikijue. Sasa mkewe akasema kwamba samahani mume wangu, ni kweli watoto sio wako. Baada ya ndoa yetu tulikaa muda mrefu bila kupata watoto. Ndipo dada yangu alinipeleka kwa mganga. Kufika huko niliambiwa kuwa wewe una matatizo kwenye uzazi wako. Alisema wewe Unao uzao moja tu, nao upo mbali, utachukua muda mrefu kuupata. Ndipo ni lazima kutafuta mwanaume wa kuwa naye ili nizae nikuridhishe tu na nisisemwe na watu huko nje. Ila ukweli ni kuwa kati ya hawa watoto wawili hakuna damu yako. Hey. Hey. Oh, jamani ndoa hizi. Beni pressure ya kupanda ilimpanda. Kisha puu, akadondoka chini. Mwenyekiti alimwambia Mama Lea alete nguo tumpepe haraka. Mama Lea aliona hapo kasha bananga mambo. Alichoamua ni kuita watoto wake na kisha alikusanya nguo zake na wanae akatoka na begi hilo. Mwenyekiti alimuuliza unaenda wapi wakati mumeo ana hali mbaya? Mama Lea akasema kwamba siwezi kukaa, akiamka hapo ataniua. Naenda kwa baba wa watoto hawa, niokoe na nataka niokoe maisha yangu, siwezi kuendelea kubaki na mwanaume. Najua tu akiamka hapa ataniua. Mama Lea huyo aliondoka na wanae. Mwenyekiti alianza kumpepea Ticha Beni huku anaita msaada. Sasa nyumbani kwa kina Ronia, Ronia alipokea pesa kwenye simu yake kutoka kwa Beni. Ni pesa ambazo of course walikubaliana ili asimsumbue tena Beni na amwache na maisha yake. Ronia aliusoma ule ujumbe aliotumiwa na Beni. Of course roho ilimuuma sana kuona Beni hawapendi yeye na mtoto kiasi kwamba yani kaamua hadi kumpa pesa ili asimsumbue tena. Ronia moyo ulikinai ukasema ya kwamba bas inatosha. Sikuwahi kukubali kuachana na wewe Beni. Niliishi nikiwaza visasi yote ni sababu nakupenda, ila kwa hili umeonyesha ni jinsi gani haunitaki mimi wala mtoto. Kuanzia leo sitokusumbua tena na sitofanya kisasi chochote tena. Imeisha hii mwanangu. Hii mwanangu atamtambua tu Petro kama baba daima. Ronia alimpigia simu wakala wake anayemwamini kisha akamwomba atoe ile pesa. Baada ya kumaliza kuitoa, Ronia alitoa na ile laini akaenda alienda kuchimba shimo nje. Akasema ya kwamba sitokutafuta tena Beni na wewe usinitafute tena. Nazika mawasiliano yako na upendo wangu kwako leo. Basi binti alifikia ile laini huku analia sana. Wakati anaingia ndani, alisikia geti linagongwa, akaenda kufungua. Alikuwa ni Petro ndo amerudi kutoka kazini. Sasa Ronia alimkumbatia Petro kwa nguvu sana huku analia. Petro alishangaa akauliza kwamba kuna nini mke wangu eh? Mama anaumwa au wewe unaumwa? Nabii basi, vipi mtoto wangu amepatwa na kitu gani ama? Ronia akasema ya kwamba hapana, hakuna shida yoyote kwangu wala nyumbani kwetu, nimekumisi tu mume wangu. Petro alishangaa maana hajamzoea mkewe kumpokea hivyo tena huku analia. Basi Petro alimbeba mkewe taratibu akaingia naye ndani kwa mahaba yote. Alipofika alimkalisha kwenye sofa kisha akataka kwenda kumletea maji, ila Ronia alimzuia akamwambia kwamba usiende, kaa tu chini, mimi ndio natakiwa kuletea we maji. Sasa Ronia aliinuka akaenda kuleta glasi ya maji akampatia mumewe huku akimwambia kwamba pole na kazi. Petro alijibu asante huku akiwa haelewi elewi, yani imekuwaje? Ronia alipiga magoti chini akaanza kumvua viatu mumewe. Petro azidi kushangaa hadi akamuuliza mkewe, wewe kuna kitu chochote unataka kuniomba ama? Ronia alijibu ndio, nataka kuomba kitu. Petro akasema nilijua tu haya mahaba sio bure, haya niambie ni kitu gani hicho? Ronia akasema ya kwamba naomba niruhusu nikupende sana, yani nataka kukupenda sana mume wangu. Huenda sijawahi kuwa mke mzuri kwako, nataka kurekebisha kila sehemu. Nataka kupenda sana wewe mume wangu. Aliongea Ronia huku machozi yanamtoka kila akikumbuka ujumbe mzito aliotumiwa na Ticha Beni. Petro alimuinua mkewe pale chini kisha alimkalisha kwenye miguu yake, yani kampakata. Akaambia kwamba unanipenda sana ndio maana ulikubali kunizalia mtoto mzuri kipindi hata sina kitu. Bado nilikuwa mwanafunzi. Siku zote umekuwa kama mke wangu, yani umekuwa kama mke kwangu, wala mimi sijawahi kukuona wewe sio mke. Najua sina uwezo wa kukupa vitu vikubwa unavyotamani, ila kabla hajamalizia kusema, Ronia alimwekea kidole mdomoni, yani shh. Kisha yeye ndo akamalizia akasema kwamba baby, umeshanipa kila kitu, ila huenda sikuviona kutokana na upofu wangu. Sasa nataka nivione. Nimejifikiria sana leo nikagundua nimebarikiwa na Mungu mume mzuri na mwenye upendo sana. Najutia kila nyakati nilizokukosea mume wangu. Petro akasema, basi kipenzi usilie sasa, hujawahi kunikosea chochote bwana, ila mimi nimefurahi kusikia umefikiria na kuona mimi ni mume mzuri kwako. Basi tufurahie tu ndoa yetu kipenzi. Ronia akasema haya, tukaifurahie baby, maana Niva amelala. Petro akasema lakini sitomshtua. Akaambiwa wewe, chumba cha wageni kipo free. Akasema anakuja. Basi wawili hawa walitizamana kimaabu sasa wakiinuana kuelekea chumbani. Msikilizaji, sisi ni wambea, mimi na wewe ni wambea. Mimi na wewe tunajua kwamba huyo Niva. Hizi ndoa. Haya, pimeni DNA. Sasa upande wa Dar es Salaam, Mama Sudes nyumbani kwake yani.
Nyumbani kwa Masudes. Sudes alifika nyumbani kwao jioni kutoka safarini kule kwa dada yake. Alikuta komeo mlangoni kuonyesha kwamba mamake hayupo. Aliamua kuchukua simu ili sasa ampigie mama, ila kabla hajapiga aliona bodaboda imemleta mama yake. Sasa Masudes alipofika hapo, alimlipa dereva pikipiki kisha akamsogelea mwanae na kumuuliza kwamba wewe vipi, mbona umerudi ghafla hata taarifa hamna, eh? Sudes aliwaza sijui amwambie nini mama yake kilichomuuzi kweli kuhusu Ronia na mtoto. Ila akaona sio muda sahihi. Basi Sudes akasema hamna mama, ni kumisi tu. Mama akasema haya babangu, ngoja basi nifungue mlango ili uweke begi lako. Sasa msikilizaji, kesho yake asubuhi Tendwa alisafiri na ndege kuelekea mkoani Tabora kuwatafuta Kathe na Karen ili aweze kuwasaidia baada ya kujua kuwa wapo kwenye kipindi kigumu kupitia ile taarifa ya habari ya jana. Alienda kwa siri, hata kakake James hakuwa na hiyo taarifa. Asa jioni yake Deo alienda hotelini kukutana na Natasha. Moyo ulimuuma sana Deo kwa kuwa anamsaliti Tendwa, ila hakuwa na chaguo lingine la kuweza kukamilisha mpango wa kurudisha mali za James kwa wahusika zaidi ya kumrubuni Natasha ili aibe haraka. Moyoni Deo alijiapiza kuwa mpango wake ukikamilika atamweleza Tendwa ukweli wote. Sasa hotelini huko Natasha alifika mapema tu, alichukua room kisha alianza kusasambua, kujiweka sawa kwa kumpokea Deo. Simu yake iliita, alipoitizama tu aliona ni James ndio anapiga. Alipokea kisha akasema ya kwamba hello mume wangu. James akasema kwamba upo wapi baby? Natasha akasema nipo saluni, kwani upo nyumbani? James akasema no, nitaka tu tukutane sehemu tupate dinner wote nje ya nyumba. Natasha akasema oh sorry baby, ndio kwanza hapa nimeanza kusuka, nitachelewa kidogo, tufanye basi kesho. James akasema okay, nitachelewa kurudi pia, acha niende na marafiki tukanywe kidogo. Natasha akasema sawa baby. Sasa Natasha alipomaliza kuongea alitoa sauti kabisa kwenye simu ili isije kusumbuliwa tena ikiita. Mara mlango uligongwa bwana. Natasha akaenda kufungua akamkuta handsome boy wake Deo huyo hapa. Kuna ile unaambiwa kwamba umeme umeisha, umeme umekatika, simu imeishiwa chaji, sitakuwa hewani. Wewe hautakuwa hewani, una makubaliano na shirika la umeme kwamba umeme utaendelea kutokuwepo ama? Kwa hiyo bwana Natasha alimkaribisha huku uso wake ukiwa umejaa tabasamu. Basi akaambia karibu sana mpenzi wangu Deo. Deo alimtazama Natasha juu hadi chini, jinsi alivyokuwa kajikoki na anavutia kweli kweli. Oho. Natasha hakutaka kupoteza muda, alimshika mkono Deo akamvutia ndani na mlango akalock. Sasa alimsukumiza Deo kitandani, akaanza kumpa mitego hapa na pale kiasi kwamba hakuna mwanaume angeweza kuitegua. Yaani Natasha hakutaka hata salamu kwa jinsi alivyomiss. Basi bwana, mechi ilianza kuchezwa. Yaani nipe nikupe, nipe nikupe, nipe nikupe, lia nikupoze, lia nikubembeleze. Tena ilichezwa kiufundi kwa ustadi wote. Si unajua tena wale watu mnaomisiana. Sasa alipomaliza show, Natasha alimwambia Deo kuwa nilimisi sana show yako baba, kwani sijawahi kuipata tokea niolewe. Deo akasema kwamba unamaanisha nini Natasha? Yaani kwani mmeo hakuridhishi ama? Natasha akasema hajui chochote yule. Yaani kukuacha wewe ni kosa kubwa sana maishani ambalo nalijutia sana. Namuonea wivu sana Tendwa sababu analala na wewe siku zote na siku zote ni kama anafaidi. Deo akasema ya kwamba tuachane na hayo bwana. Ulisema utachukua vitu vya mmeo ili tuondoke tukaishi Dubai. Fanya basi hivyo haraka tuondoke sasa. Natasha akasema ya kwamba nilifanikiwa kuziona hati za nyumba na vitu vingine kule nyumbani, ila sasa sijui nianzie wapi mpenzi, maana havina umiliki wa jina la mume wangu James. Inasemekana ni pesa za kaka yake ndio alimwachia. Laiti zingekuwa ni mali zenye majina yake, ingekuwa rahisi sana kuchukua kama mke wake, ila sasa hazipo kwa jina lake. Deo akasema kwani zipo kwa jina la nani? Natasha akasema la Frankie. Deo akasema ina maana James alivirithi vitu kutoka kwa kaka yake ama? Akajibiwa ndio. Deo akasema kwani kaka yake hakuwa na familia hadi ampe? Msikilizaji, Deo aliuliza hilo swali kimtego tu, huku ukweli wote anaujua. Natasha alibaki kimya, maana ukweli anaujua kuwa James alimuua kaka yake na wakaifukuza familia yake ndo akabaki na mali. Sasa Deo alipoona Natasha hajajibu hilo swali, alisema ya kwamba sawa, si hayo hayatuhusu, cha muhimu tu tuchukue tuondoke. Sasa hapa cha kufanya, wewe iba hizo hati zote, mimi nitajua jinsi ya kuviuza tupate pesa. Natasha akasema ina maana tutaweza kuuza ile nyumba na vitu vyote hata kama hakuna jina lake? Deo akasema ndio, kama ambavyo yeye anamiliki, ikiwa hakuna majina yake basi na sisi tutazimiliki hivyo hivyo. Natasha akasema sawa baby, naomba nipatie muda mfupi tu Kipindi ambacho napambania kuziiba, wewe tafutaga tu mteja kisha ushughulikie passport za kusafiria na visa ili tukipata tu tuondoke kabla tujakamatwa. Deo akasema sawa baby. Na umeshakuwa usiku sasa inabidi tuondoke. Natasha akasema kwamba mama, hapana Deo, tulale basi tena kidogo jamani, mimi bado mwenzio na hamu. Deo akasema kama kweli unataka kuwa na mimi karibu basi fanya kuiba haraka ili tuondoke zetu. Mimi nakuahidi huko utaipata kila ukitaka, asubuhi, mchana, jioni, sebleni, jikoni, yani ni wewe popote unapoitaka mimi nakupatia. Ila fanya juu chini uibe tuondoke zetu. Basi Deo alimalizia kwa kumkonyeza bibia kisha aliinuka akaanza kuvaa nguo zake. Natasha alimwangalia Deo kwa jicho la uchu sana, yani la kutaka, lakini Deo wala hakujali maana lengo lake ni moja tu. Baada ya Deo kuondoka, Natasha aliingia bafuni kuoga. Alioga sasa anakumbuka kile kitu kitamu alichotaka kufanya na Deo alafu akijamtosha. Maneno yale ya Deo yalijirudia rudia kichwani mwake kwamba kama unataka kuwa na mimi karibu muda wote, basi fanya kuiba haraka na kuahidi huko ukiitaka utaipata muda wote. Basi Natasha alijikuta anatabasamu huku akijisemea kuwa siwezi kukuacha awamu hii Deo, lazima tuondoke zetu tukale maisha Dubai. Basi bwana, alipomaliza kuoga alivaa akatoka nje. Sasa Natasha alipofika eneo la parking alikutana na mume wake James, naye ndio alikuwa anapanda gari aondoke. We, kumbe wote walikuwa kwenye hiyo hoteli moja bila kujua. James kaja kunywa na rafiki zake na bibie kaja kuchepuka. Kila mmoja alishtuka kumuona mwenzie. Sasa James alimuuliza mkewe kuwa wewe unafanya nini hapo hotelini sasa hizi? Si ulisema kwamba upo saluni wewe? Natasha naye akasema ndio baby. Kaambia sasa mbona uko hapa? Natasha akasema si nilikufuata wewe. James akasema wewe ulijuaje kama nipo hapa? Natasha akasema baby, ulivyoniambia kwamba unatoka na rafiki zako niliona nikufuate tu na nilihisi kuwa mtakuja hapa maana ndio hoteli nzuri hapa mjini. James akasema sasa kama ulijua nipo hapa mbona sasa uliponiona umeshtuka? Natasha akasema abe. James alipomtizama mkewe machoni alimuona jinsi alivyojawa na wasiwasi. Alimwambia kwamba sawa twende nyumbani. Basi kila mmoja alipanda gari yake wakaondoka. Walipofika nyumbani James aliingia kuoga. Natasha alijua kuwa endapo mumewe atamuomba unyumba anaweza kumgundua kuwa katoka kufanya minyanduano. Yaani atamgundua katoka kupinduka muda si mrefu na mwanaume mwingine. Unadhani mtu hajui? Anajua sana. Alichoamua sasa, alichukua pedi akaenda kuipaka tomato kisha akavaa. Drama hizi. James alipotoka kuoga alipanda kitandani akamkuta mkewe kashajifunika shuka gubi gubi. Alianza kumpapasa huku akimwambia kwamba baby, ni mwezi sasa tokea nianze kutumia dozi ya nguvu za kiume, na mimi safari tutapata mtoto bwana, vipi njoo basi tujaribu. Natasha akasema baby, leo mimi nipo mwezini. James akasema kivipi wakati hizi zinakuwa ni siku zako, yani zinakuwa siku zako za hatari eh? Yani kivipi yani? Akasema kwamba ndio baby, ila sijui tu kwa nini zimenianza hii jioni na tumbo linauma sana. Unaweza kuangalia tu kama uniamini. Basi James akasema kwamba sawa, pole sana mke wangu. Hata hivyo mimi nilikuwa nimekumisi sana mwenzio. Natasha akasema ngoja tuangalie asubuhi, huenda ni dharura tu ya siku moja. Lakini usijali, usiku mwema mpenzi. Jamaa akasema sawa. Sasa James alikuwa anafahamu mzunguko wa mwanamke wake, na hiyo siku kwenda kukutana naye alijua kabisa yupo kwenye danger. Yani sio danger ya kubreed, no, danger ya kunasa mtoto. Basi kila mmoja aligeukia upande wake. Nimezungumza danger ya kunasa mtoto, umeshajua alichotoka kufanya huko eh? Ehe, sasa tusubirini matokeo. Tusubiri dakika 90. Basi Natasha mawazo yote alikuwa ni kwa Deo tu, na ule mkunjo sasa aliokunjwa huko, yeah! Alikuwa anawaza hadi usingizi ukawa umempitia. Deo naye alifika nyumbani akaoga, kisha alijitupa kitandani. Nafsi yake ilimuuma sana kwa alichokifanya leo na Natasha. Hajafanya kwa kupenda, ila ni njia tu ya kumfanya Natasha amwamini na aibe hizo hati ili ampe yeye, kisha yeye wawarudishie wahusika kama walivyokubaliana na Tendwa. Deo alijisemea kwamba nisamee sana Tendwa wangu, natakiwa kumwaminisha Natasha aamini mimi ni wake. Basi bwana, mkoani Tabora mida ya asubuhi, Kathy alikuwa hotelini kwenye chumba chao anamsubiri binti yake. Karen alimuuliza mama yake kwamba mama, tutakaa hotelini hadi lini? Mimi sitaki kurudi kijijini kwa mama mkubwa Semeni, anipendi. Kathy akasema kwamba usijali mwanangu, hatuwezi kurudi huko, kwanza hakuna kilicho changu na pia siwezi kwenda kumuita dada mtu ambaye alinyanyasia mwanangu kipindi sipo. Kwa hiyo tutaanza maisha yetu hapa hapa mjini Tabora. Karen akasema lakini hatuna pesa mama.
Kathy akasema jana niliitwa polisi nikapewa pesa kidogo. Nimeambiwa imetoka kwa mbunge wetu na aliguswa alipoona ile taarifa habari. Samaria wema nao wamechangia polepole zao nini. Pia kipindi nipo Mirembe nilimpata muungwana Dr. Zungi ambaye amesema nikikwama popote nimpigie, hivyo tushapata cha yani pa kuanzia. Kwa hiyo sasa na hapa nimeshaongea na dalali wa nyumba tutafutie kinyumba kidogo tu ili niweze kulipa kodi tuhamie huko. Pesa nyingine basi nitakununulia kiti cha magurudumu. Nataka nikuchukulie kiti kingine. Karen akasema sawa mama, asante. Mara walisikia mlango unagongwa. Kathy alienda kufungua na akamkuta ni mhudumu wa hapo. Mhudumu akasema kwamba madam, kuna mgeni wako anakusubiri sehemu ya mgawa. Kathy akasema okay, nakuja. Basi Kathy alienda kumuona huyo mgeni, akashangaa kumkuta ni Tendwa. Tendwa alipomuona Kathy alijihisi kulia jinsi alivyomuona kakonda na hana nuru. Tendwa alitaka kumkumbatia ila Kathy alikataa. Akamuuliza kwamba nikusaidie nini? Basi Tendwa akaita tu wifi. Kathy akasema hapana, mimi sio wifi yako Tendwa, hatuna ndugu wote. Tendwa akasema kwamba najua ni ngumu kunielewa, ila nimesafiri jana kuja mkoani baada ya kuona habari kumhusu Karen. Kwa hiyo moyo wangu unaniuma sana kwa kila kitu tulichowafanyia. Kathy, naomba unisamehe sana mimi hapa. Kathy akasema kwamba hata nikikusamehe haitabadilisha kitu kuwa nyie ndio sababu ya sisi kuwa hapa tulipo. Kwa sababu yenu nyie tumepitia magumu mengi, hasa mtoto wangu mliyemkataa na kumdhulumu mali zake, tena mali za baba yake, tena hata bila chembe huruma. Kwa hiyo Tendwa, wewe ni mwanamke tu kama mimi. Nyie mmefanya ndoa yangu hiyo na yani iwe ni yenye mateso makubwa sana tu baada ya mume wangu kuondoka. Kwa hiyo jua tu yatawafikia ama yatakufikia tu na wewe ili uone uchungu wake. Basi Kathy alitaka kuondoka, Tendwa alimzuia. Akamwambia kwamba usiende hivi, niruhusu niwasaidie na mtoto hadi pale nitakapoweza kuwarudishia kila kilichokuwa cha kwenu. Kathy akasema kwamba unahisi kurudisha mali kutabadilisha kuwa mwanangu hajaweza kuendelea na masomo, ha? Ona kaolewa ndoa ya utotoni. Unajua kafanywa nini huko na huyo mwanaume? Ha? Ile hali mama yake sasa nimerudi, nitaanza upya maisha. Kwa hiyo naombeni mniache, sitaki tena hizo mali. Basi Kathy aligeuka akaondoka. Tendwa alimuita wifi yake huyo akimwambia kwamba hata kama hutaki ila nitajitahidi kuwarudishia kilicho chenu, samahani sana. Basi Kathy hakurudi nyuma, aliondoka zake kabisa. Tendwa aliona isiyo shida, naye alilipa rumu hapo hotelini ili aweze kuongea na Kathy baadaye atakapokuwa sawa. Sasa upande wa Singida, Ticha Beni bwana alipatiwa huduma akaamka. Sasa Beni baada ya kupata aweni, aliyakumbuka maneno aliyoambiwa jana na mkewe ya kwamba samahani mume wangu, baada ya ndoa yetu tulikaa muda bila kupata mtoto, ndipo dada yangu alinipeleka kwa mganga. Kufika huko niliambiwa kuwa wewe una matatizo ya uzazi na unao uzazi moja tu, nao upo mbali, kwa hiyo utachukua muda mrefu kuupata. Ndipo ililazimu kutafuta mwanaume wa kuwa naye ili nizae. Kwa baada ya Beni kukumbuka yote, moyo ulimuuma sana. Akasema kwamba hapana, hii sio sawa. Aliamua kufunga safari siku hiyo hiyo hadi kijijini kwao. Uzuri kwao ni mkoa huo wa Singida. Alipofika huko aliwakuta ndugu, yani mashangazi na baba wadogo. Aliwaomba ndugu wampeleke kwa mtaalamu, ana shida. Basi alipelekwa hadi kwa mtaalamu. Alipofika huko, Beni alimuuliza mtaalamu kile alichoambiwa na mkewe kuhusu uzazi wake. Je, kuna kweli? Mtaalamu alianza kupiga ramli zake pale, kisha alimuomba Beni mkono wake. Mganga alimwangalia kwa muda mkono wa Beni, kisha akamjibu ya kwamba ndio, isivyo bahati babako mzazi alikuwaga mchawi enzi za uhai wake. Sasa alitakiwa kukutoa wewe mtoto wake wa kwanza kafara, ila alikataa, na ndipo alinuia kutoa sadaka uzazi wako ukaacha, yani ukaachiwa na uzazi mmoja tu. Beni akasema mmoja kivipi sasa? Na huo mmoja tayari ni shautoa au bado? Mganga akasema kwamba tayari inaonyesha ulishautoa tokea mwaka uliopita, hivyo huwezi tena kuzalisha mtoto mwingine, ndio huyo huyo. Beni alibaki mdomo wazi, maana aliyoambiwa ni mazito. Kwanza ndio akajua kuwa baba yake alikuwa mchawi, katoa kafara uzao wake na ukabakia mmoja tu. Sasa Beni bila hata kupepesa macho alijua bila shaka mtoto mwenyewe ndio yule wa Ronia ambaye amemkataa kata kata, sababu ndio mwanamke aliyempa mimba mwaka jana. Basi bwana Beni baada ya kuambiwa hayo aliinuka akaondoka kwa mganga, huku chozi likimdondoka kwa majuto. Alianza kumbuka kumbukumbu ya mwaka jana, kipindi Ronia bado mwanafunzi. Siku hiyo Ronia aliingia ofisini kwa Ticha Beni kupeleka madaftari. Alipofika alimwambia mwalimu kuwa ni wiki ya pili tangia tukutane kimwili, sijaona siku zangu, na nilipopima nimeambiwa nina mimba. Ticha Beni alishtuka sana akasema, mimba kivipi bwana? Una uhakika mimba ni ya kwangu? Roni akasema, swali gani hilo teacher, wakati wewe ndio umeutoa usichana wangu? Ulisema unanipenda, basi nioe sasa, mie nipo tayari kuacha shule. Beni akasema, tutatoa hiyo mimba bwana, wala hata usijali. Roni akasema, we mimi sitaki. Juzi tu mwanafunzi wa form 4 kapoteza maisha kwa kutoa mimba. Mimi sitaki Beni. Beni akasema kwamba Roni apunguza sauti basi, Sikia, we bado ni mwanafunzi. Ikijulikana mimi nimekupa mimba, mimi nitafungwa na hakuna atakayekudumia, Kwani hakuna mwanaume yoyote anayekutakaga huko mtaani umbambikizie mimba? Kama yupo inabidi tu umkubalie ili umbambikie mimba ili mimi nibaki huru nikudumie wewe. Basi Roni alifikiria akakumbuka kuna mwanaume anamtoleaga macho anaitwa Petro, akajibu kwamba ndio yupo. Beni akasema kwamba sasa mkubalie na ulale naye haraka sana. Basi Roni akasema kwamba Teacher Beni, hivi kweli unanituma mpenzi wako kabisa nikalale na mwanaume mwingine? Beni akasema, hii ni dharura Ronia. Kwa hiyo naomba unisikilize mimi. Roni akasema sawa. Sasa ndipo hapo Ronia alipojilengesha kwa Petro na akampa mzigo siku hiyo hiyo waliotongozana, sababu alikuwa na jambo lake. Kwa hiyo hapo ndo Beni ikawa ni mwisho wa kumbukumbu. Beni alikumbuka yote hayo huku analia kwa majuto. Lililomuuma zaidi ni hili la juzi, amemtumia ujumbe Ronia kuwa asimtafute tena. Beni alijisemea kuwa Ronia ananipendaga sana siku zote. Anatamani nimuoe, tulee mtoto pamoja. Hivyo ni kumwomba tu msamaha mara moja atanisamehe. Na mimi tu nikimwomba msamaha mara moja tu atanisamehe. Basi bwana, Beni alitoa simu aka unblock Ronia kisha akampigia. Si anajua tu kwamba Ronia ni mlaini, kwamba anaweza akamsamehe. Ila aliambiwa simu unaopiga kwa sasa haipatikani. Beni alihisi Ronia atakuwa kazima tu simu mara moja, hivyo atampigia baadaye. Basi akafunga safari ya kurudi mjini. Sasa mkoani Tabora, Kathe alipigiwa simu na dalali akaambiwa kuna nyumba imepatikana, hivyo akaiangalie. Kathe alimtoa mwanae nje akampigia dereva bajaji. Wakati upo hapo anasubiri bajaji, Tendo alikuja. Kathe alishangaa kumuona, akamuuliza bado tu hujaondoka? Asa Tendo alisema siwezi kuondoka bila kuelewana na wewe Kathe. Ndio maana nimechukua chumba hapo hotelini, sitaki kuondoka ukiwa unanichukia. Nataka tuelewane na nirekebishe makosa yangu, ndio maana nipo hapa. Kathe akasema kwamba sawa, tunaenda kuangalia nyumba sehemu baadaye. Basi Tendo akasema kwamba vipi tunaweza kwenda wote wifi? Kathe alifikiria kisha akasema sawa. Basi walipanda wote kwenye bajaji wakaenda kuiangalia. Wakati wapo njiani, Tendo alijaribu kumuongelesha Karen, lakini binti hakumjibu kitu maana bado ana hasira naye. Basi walipofika kwenye hiyo nyumba, Kathe alipenda akataka kulipia kodi ya miezi 6, lakini Tendo alimzuia kisha akailipia yeye kodi ya miezi 3 tu. Kathe alishangaa akamuuliza Tendo ya kwamba kwa nini umekataa nisilipe mwenyewe na umelipia wewe miezi 3? Tendo akasema ya kwamba nimelipia miezi 3 sababu muda si mrefu mtarudi nyumbani. Tendo baada ya kusema hivyo, Karen kusikia hivyo kwanza alitabasamu maana alikuwa kanuna. Akauliza kwamba kweli auntie? Akaambiwa ndio Karen, nitawapambania hadi mrudi da, hii miezi 3 itakuwa ni mingi sana. Sasa tukae sehemu tuongee, tuna mengi sana kuzungumza. Basi Kathe alisema sawa baada ya kuiona nia kweli kwa Tendo. Basi walienda kutafuta sehemu wakaagiza chakula na vinywaji huku wanaongea. Waliongea mengi wakaelewana na kusameana. Hapo sasa Tendo akawa radhi kurudi da. Wiki moja ilipita. Sasa Ronia alifungua duka la vijora na viatu kwa ile pesa aliyopewa na mumewe pamoja na ile milioni 5 aliyopewa na Ticha Beni. Aliamua kumpa nafasi Petro na akaanza kuifurahia ndoa yake. Wakati Ronia akifurahia maisha yake, kwa upande wa Ticha Beni yeye alikuwa anahangaika kumtafuta Ronia kwenye simu bila mafanikio. Alipoona ampati Ronia kwenye simu muda wa wiki nzima, akaona ni bora ajiandae safiri kwenda Dar nyumbani kwa kina Ronia, akiamini huko atapata msaada. Basi Ticha Beni aliandika barua kazini ya kuomba ruhusa na aliporuhusiwa alijiandaa kwa safari. Sasa upande wa Dar es Salaam, siku hiyo James bwana alikuwa na safari tu fupi ya kikazi. Natasha alimsindikiza mume wake uwanja wa ndege kisha akarudi nyumbani. Alipofika nyumbani aliona huu ndio muda wa kuiba zile hati miliki ili aondoke na mpenzi wake Deo kabla James hajafanyaje hajarudi kutoka safarini. Kwa kuwa sasa alikuwa anajua hizo hati miliki zinapokaa, alizichukua kisha akamtumia ujumbe Deo, ujumbe uliosema ya kwamba bebi wangu tayari nimeshapata hati za hizi mali na James yupo safari.
Kama ushapata mteja nikuletee ili uuze tuondoke. Ila naomba tukutane hotelini kama siku ile ili tujipongeze kwa sababu nimemisi show yako. Basi baada ya kutuma huo ujumbe alikaa kusubiri majibu. Sasa huku Tendwa alisharudi zake da. Siku hiyo Tendwa alikuwa chumbani anaongea na simu. Kuna designer alikuwa anaongea naye kumpa maelekezo jinsi ya kumshonea gauni yake ya harusi. Alipomaliza kuongea na simu aliinuka akawa sasa anatoka nje. Alisikia simu ya Deo imevibrate. Tendwa akajua huo utakuwa ni ujumbe mmewe katumiwa na mtu. Akaona bora aichukue ampelekee sebuleni. Sasa wakati anatoka na ile simu, juu ya screen aliona ujumbe ulioanziwa na neno baby. So unajua hata smartphone hizi kama hujafanya setting vizuri, message ikiingia na pop up pale juu tete inatokezea pale juu. Kwa akaona neno baby. Tena ukiwa sasa umetoka kwa mtu aliyeseviwa na Tendo alishtuka akajua anasalitiwa. Ikabidi sasa kwanza asimame na kuusoma ule ujumbe wote hadi chini. Ujumbe ulisomeka kwamba baby wangu tayari nimeshapata hati za hizi mali na James hayupo. Kama ushapata mteja nikuletee ili uuze tuondoke. Ila naomba tukutane hotelini kama siku ile tujipongeze kwa sababu nimemisi show yako. Msikilizaji, hapa Deo atajitetea vipi? SMS ndio ile ambayo Natasha kaituma kwa Deo. Tendwa baada ya kusoma ule ujumbe alihisi kuishiwa nguvu na mapigo ya moyo alianza kumwenda mbio mno. Alishindwa hata kutembea, akakaa chini kwa anatetemeka. Alipiga kelele akisema hapana Deo, haiwezekani. Deo alikuwa sebuleni anaangalia mpira, ndipo ghafla akasikia sauti ya Tendwa kutokea koridoni. Haraka aliinuka akaenda alipokuwa Tendwa. Kufika alimkuta Tendwa akakaa chini huku anahema mno. Asa Deo akasema kwamba baby, kuna nini? Tendwa alimpa Deo ile simu au somo ujumbe. Alafu akamuuliza kwa nini umenisaliti? Asa Deo alishtuka sana kutarajia kama Tendwa atajua hili kwa njia hiyo. Asa Deo akasema naomba unisikize baby. Tendwa akasema yani nikusikize ni nini sasa na huyo ndio nani? Deo akasema kwamba Tendwa, please relax, sawa? Hali yako sio nzuri, una pressure hapo. Tendwa akasema nauliza ni nani? Naomba nijibu sababu nimeshajua kama ulala naye na sasa nakuhitaji tena, naomba niambie. Hapo hapo Tendwa alikumbuka kuwa kwenye hiyo SMS aliyosoma ameona limetajwa jina la hati za mali na ni la kaka yake James. Akaunganisha doti. Airudia ile SMS akatizama namba vizuri, ndipo akajua ni namba za wifi yake Natasha. Akasema kwamba huyu si Natasha, huyu si ni mke wa kaka James ama? Aliuliza kwa mshangao mkubwa. Deo alijibu ndio, ni yeye. Hakutaka tena kudanganya. Sasa Tendwa akasema ya kwamba yani Deo umelala na wifi yangu, kwa hiyo yani mmepanga kumwibia kakaangu James, si ndio? Deo akasema hapana, ipo hivyo Tendwa. Nilimtumia tu Natasha ili aibe hizo nyaraka niletee, tuwarudishie kina Kathy kama tulivyopanga. Tendwa akasema ndio tulipanga hivyo, lakini sio ukalale naye. Deo akasema ya kwamba samani sana Tendwa, nisamee, mimi sikukwambia hili mapema. Ukweli ni kwamba tu Natasha ni ex wangu, tunafahamiana toka hajaolewa, ila aliniacha. Sasa nitaka kuambia kila kitu baada ya hii mission kukamilika. Kwa naomba nisamee sana mpenzi wangu. Basi Tendwa baada ya kusikia hivyo alibaki ameganda kwa mshtuko huku anamtazama Deo. Alimtazama takriban dakika 3 bila kusema chochote. Mara baada ya Tendwa ya kueleweshwa hivyo alianza kucheka. Alicheka sana tu. Deo alipomwona Tendwa anacheka alishukuru, maana si alijua amemuelewa. Tendwa hapo hapo akaanza na kuvua nguo moja moja huku anaimba nyimbo zisizoeleweka. Deo hapo alishtuka. Akauliza nini hiki? Maana haikuwa hali ya kawaida. Alimtazama Tendwa alivyokuwa anavua nguo hadi akazimaliza zote. Kisha huyo akaanza kuondoka. Asa Deo alimuuliza kulikoni, mbona uvua nguo, unataka kutoka uchi? Tendwa hakujibu kitu maskini. Alishia kucheka tu huku anaendelea na safari yake. Deo aliita sana Tendwa, Tendwa. Sasa Tendwa mwenyewe yupo tu anafanya pipi, gari langu pipi pipi, nitakugonga, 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 nitakutoka. Jim, chichi, titu titu, pisha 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 pipi. Deo sasa akajua oho, kumekucha. Huyo mtu kashachanganyikiwa, kachanganyikiwa ghafla. Yaani mshtuko aliopata Tendwa. Tendwa ana pressure. Ni binti lakini ni binti mdogo of course, ni binti ambaye lakini pressure imemfanya mpaka amechanganyikiwa kwa kujua tu mwanaume kamsaliti. Mbaya zaidi kalala na wifi yake, afu anakuja kuambia kwamba wifi, yani huyo wifi alikuwa ni ex wake. Ai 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 ai. Alichanganyikiwa. Sasa kwa kina Sudes ilikuwa ni mida ya jioni bwana. Sudes alikuwa jikoni na mama yake wanapika. Wakasikia hodi kutokea nje. Sudes alienda kufungua mlango akashtuka kumkuta ni Teacher Benny, ndio mgeni mwenyewe aliyekuwa anagonga.
Sudes alipomwona tu Ticha Beni, alikumbuka kile alichokisikia kule kwa dada yake kuwa huyu ndio baba wa yule mtoto Niva. Kwa hasira alijikuta anashindwa hata kumpa salamu. Akamuuliza kwamba karibu, unataka nini? Ticha Beni alishangaa. Akamuuliza Sudes ya kwamba mimi ni mwalimu wako bana, nimekufundisha kidato cha kwanza na cha tatu kabla sijahama hapo shuleni kwenu, umenisahau ama? Sudes akasema nakumbuka sana, wewe si ni Ticha Beni au? Beni hakupendezwa na huo ukaribisho aliopewa na Sudes, ila kwa kuwa na shida yake alipotezea hilo. Akasema kuwa nimekuja, nataka kuongea na mama yenu, ni muhimu sana. Sasa mama Sudes aliposikia akatajwa, alitoka nje huku sasa anauliza kwamba kuna nini? Sudes alimtambulisha mama yake kuwa huyu ni Ticha Beni aliyekuwa mwalimu wetu, kaja anataka kuongea nawe. Basi mama Sudes alimkaribisha Ticha sebleni huku wakianza kuzungumza. Ticha Beni alimsimulia mama Sudes kila kitu kuhusu na Ronia, yani hakuacha chochote. Mama Sudes alishtuka sana baada ya kujua kuwa mtoto wa Ronia baba yake sio Petro, ni huyu Ticha Beni. Asa mama Sudes akasema kwamba hapana, umeleta uongo we baba. Ili unataka umharibie mwanangu ndoa yake, si ndio? Nasema inuka. Inuka uondoke, usije kurudi tena hapa. Basi Ticha Beni akasema kwamba mama, shida yangu ni mtoto wangu. Na kama Ronia ataachwa kwa sababu hii na kwa pia nipo tayari kumuoa, mpigie simu binti yako hapo umuulize kama mimi naweza nikana kudanganya. Basi mama akasema hivi wewe ulikuwa wapi siku zote hizo hadi leo ndo uje kusema? Nimesema toka, toka kabla sijakuitia kelele za mwizi. Na usithubutu kuongea huu upuuzi tena. Yaani nitakufanyia kitu kibaya sana. Basi Ticha Beni aliinuka akaondoka zake. Mama Sudes alibaki anajisemea kwamba hapana, sio kweli. Huyu baba itakuwa kachanganyikiwa. Basi Sudes alimwambia mama yake kuwa huo ndio ukweli, hajadanganya. Masudes akashangaa kusikia akasema wewe unaongea nini wewe Sudes? Unajua nini kuhusu hili jambo? Mama, nilimsikia dada Ronia akiongea hili yeye mwenyewe kwa kinywa chake kabisa. Niliumia sana. Na ndio maana hata mimi nirudi mapema sababu nilishindwa kumtazama Shem Petro usoni. Mungu wangu. Ronia akafanya nini sasa? Kawezaje kumficha Petro hadi hivi leo? Kwa nini kamsaliti kijana wa watu kwa kumsakizia mimba isiyo yake? Mama, naomba utulie, usipige kelele sawa eh? Kumbuka tupo mtaa mmoja na nyumbani kwa kina Petro. Shauri yako. Basi Masudes aliingia chumbani kwake huku kanywea sana. Hata hamu tena kuendelea kupika ilimwishia. Sudes akaenda zake jikoni kuendelea na upishi. Nyumbani kwa Deo, daktari alikuja kumwangalia Tendwa pale nyumbani. Baada ya kufanyiwa vipimo, dokta alimwambia Deo ya kwamba Tendwa amepatwa na presha tu ya kichwa iliyoathiri ubongo, ndio imepelekea hii hali ya kuvurugika kwa akili yake. Basi Deo alishtuka sana. Akasema kwamba dokta unasema? Dokta akasema kwamba Deo, tushukuru tu hata kwa hili, maana angeweza kupoteza maisha kabisa. Sasa hapa anatakiwa tu kupelekwa hospitalini, kitengo maalum cha watu wenye hali hii, huko atapatiwa dawa na hali yake itarudi kuwa sawa. Basi Deo kwa unyonge alijibu sawa, huku akimtazama Tendwa ambaye alikuwa amemfunga kamba ili asumbue. Deo alijutia sana kukutana na Natasha ule usiku hadi yametokea hayo. Alitamani angemwambia Tendwa ukweli wote yeye mwenyewe kabla hajajua mwenyewe. Dokta alitangulia nje, Deo akambeba Tendwa wakaenda kwenye gari kisha wakampeleka hospitalini. Walipofika huko, Deo alimkabidhi hospitalini, yeye akarudi kwenye gari. Kabla hajawasha gari, alitoa simu mfukoni akataka kumpigia James ili amtaarifu kuhusu hali ya mdogo wake, ila akakumbuka kuwa mtu huyo amesafiri leo, hivyo sio rahisi kumpata. Basi alimtumia ujumbe Natasha akaambiwa wakutane kesho ampe hizo document. Deo aliamua hivyo ili amalizane kabisa na huyo Natasha. Sasa huku mkoani Singida ilikuwa ni mida ya usiku. Ronia alikuwa dukani kwake akiwa ndo anajiandaa kufunga ili arudi nyumbani. Mara alisikia honi za gari nje ya duka lake. Alipochungulia alishangaa kuona ni mumewe Petro ndio kaja. Na hiyo na ilionekana kuwa hiyo gari aliyokuja nayo ni mpya kabisa. Asa Ronia alitoka ndani haraka huku anashangaa. Ilikuwa ni gari ya kawaida tu aina ya IST ndogo tu, ila kwa wao inawatosha. Ronia akauliza kwamba baby, nini hii? Petro akasema surprise baby, sasa hapa tutakuwa tuna usafiri wetu. Yaani umetoa wapi ile gari au ni ya mtu? Ah, hapana, hii ni ya kwetu mimi na wewe pamoja na Niva. Sasa mbona hukuniambia kuhusu hili? Sasa ningekwambia si ingekuwa surprise tena kwani eh? Mimi nimechanga hii pesa kidogo kidogo, nilipofikisha nimeenda kuichukua hii gari. Basi Ronia aliitazama hiyo gari huku amini. Chozi lilimdondoka la furaha. Unajua, mara kadhaa Ronia aliona kama kwa Petro atachelewa kupata maisha mazuri anayotaka. Ndio maana alikuwa Anamlilia Ticha Beni, ila leo Petro kamshangaza na kumuonyesha kuwa mwanaume swala la mafanikio ni dakika yoyote as long as anapambana na ana uchungu wa kufanikiwa. Swala la uvumilivu ndo tunatofautiana wanaume na wanawake. So Ronia alienda kumkumbatia mumewe kwa hisia kali huku akimwambia kwamba nakupenda sana mume wangu. Petro naye alijibu kuwa nawapenda sana wewe na mwanangu na nitafanya chochote ili mfurahi. Basi Ronia alifunga duka kisha wakaingia kwenye gari. Wote hao walianza kurudi nyumbani huku sasa wanapigana mabustu njiani. Walipofika nyumbani, kabla hawajashuka kwenye gari, Ronia simu yake iliita. Alipotazama hivi aliona ni mama yake ndo anapiga. Akamwambia kwamba Petro, subiri kidogo, mama anapiga hapa, tumwambie kama tuna gari sasa hivi. Petro akasema sawa hivyo. Basi bwana we, bibi akapokea kwa mbwembwe ili amtaarifu mama kuwa wana nini, wana gari. Kumbe mama ana taarifa zingine. Sasa tena sifa zilivyomzidi sasa, si akaweka loudspeaker ili ile neno la shikamoo mama, yani kwamba mwanaume wake Petro asikie furaha mama yake atakavyomwambia, yani atakavyopokea taarifa. Basi bwana Roni akapokea simu akasema, hello mama, za usiku.
We mpumbavu wewe. Nataka naomba uniambie kila kitu kuhusu huyo Beni, sijui ndio teacher nani huyo.
Roni alishtuka hatari, haraka alitoa ile loudspeaker kisha akafungua mlango wa gari huyo. Akatoka huko sasa akijifanya anatafuta mtandao. Akasema, alo, unasema mbona unakatakata? Alo mama. Roni alikata simu na kuizima kabisa. Mapigo moyo alimwenda mbio sana. Petro alimfuata mke wake akamuuliza kwamba kuna shida gani, mbona mama kama ana hasira? Roni akajibu, sijui mume wangu. Petro akasema, nimesikia kataja jina la Beni, sijui teacher, sijui nini, ndio nini? Roni akasema, huyo ni mtoto wa shangazi alitaka kuja, sasa mimi nimemkatalia, naona ni ndio kasema hivyo kwa mama. Petro akasema, oh, kwa nini bibi unamkatalia mgeni aje? Wageni ni baraka. Huoni kaja Sudes hapa tumepata gari, huenda naye angekuja tungepata kingine. Tena mgeni mwenyewe ni mwalimu bwana. Roni akasema, mwalimu wapi? Tunamuitaga tu teacher maana anapendaga sana kuigiza, anafundisha. Alafu yule ana tabia ya wizi na ukojoa vitandani, kwa sio mzuri. Hebu tuae ndani basi tumpokee dada majukumu naye, maana anatakiwa arudi kwake usiku. Petro akasema sawa. Basi waliingia ndani huko Roni akamoyo kakipiga pwa pwa pwa. Alikuwa anapiga kwa kasi hatari. Walipofika ndani walimkuta dada wa kazi kashamaliza na ameshamlaza mtoto. Petro alimuuliza dada wa kazi, vipi Niva alikula vizuri? Dada wa kazi akajibu ndio bosi. Akaambiwa haya, usiku mwema. Basi dada akaondoka zake, alikuwa ni ule wa kuja na kuondoka. Sasa asubuhi kulipokucha, Petro alimdrop mkewe kazini na gari, kisha naye akaenda kazini kwake. Sasa hapo dukani Ronia ndio alipata wasaa mzuri, akampigia simu mama yake. Hello mama, jana bado kidogo tu yani ungenivunje, yani ilikuwa ungenivunjia ndoa yangu mama. Sasa ndo nini kuniuliza habari za huyo mtu?
Sasa hiyo ndoa utaivunja mwenyewe kwa kumdanganya mwenzio. Umetudanganya wote kuwa mimba ilikuwa ni ya Petro. Tukamlazimisha kijana wa watu wakooe kabla hata hajamaliza kusoma. Kumbe umezaa na mwalimu. Hivyo mtoto mbona unakuwa na uoga wewe? Umekuwa ni mtu ambaye unaonekana kama ni mjalana.
Basi Roni alianza kulia kwa kusema kwamba mama, mimi sikupende wewe hivi. Mara zote mimi nimekuwa nikitamani kuwa na baba wa mtoto wangu, ila yeye sasa alikuwa na option mbili tu, kunitoa mimba au kumsingizia Petro. Sasa mimi ningefanyaje mama? Au ulitaka mimi nitoe mimba, si ndio? Basi kitendo cha Ronia kulia kilimfanya Masudes amuonee huruma binti yake kama mzazi. Hata ile munkari ilishuka.
Mwanangu, sasa kwa nini hukuniambia mimi mama yako? Si ningejua hata nakusaidiaje? Una sasa Petro hapa anajua kwamba mtoto ni wa kwake. Haya vipi siku akija kujua ukweli mwanangu, tutaweka wapi sura zetu? Ikiwa tulimlazimisha sana akuoe. Haya jana kaja huyu mwalimu. Kasema namtaka mtoto wake. Anakutafuta kwenye simu na hakupati. Vipi hizi habari zikivuja hapa mtaani? Zikawafikia wakwe zako?
Mama huyo Beni kaja kwani kufanya nini jamani? Alimkataa mtoto tena ujumbe wa mwisho upo kwenye simu yangu mama, hamtaki mtoto. Mimi na hakika anataka tu kuniharibia ndoa. Ameshachelewa kwa sasa. Mimi kwa sasa nimepata nafasi ya ndoa yangu. Huyu mpuzi akija kurudi tena, mwambie kabisa mimi na mume wangu tumehama nchi. Hii nadhani inaweza kumkatisha tamaa mama.
Sawa, ila vipi kuhusu sasa mmeo? Hutomwambia ukweli ama?
Mama mimi siwezi mama. Kwa hapa tupofikia yani kimaisha, sio sehemu ya kumpa habari mbaya hata kidogo mama. Na hatojua chochote.
Haya bwana.
Basi simu ikakatwa. Ronia alibaki anajiuliza kwamba huyu mbwa hivi ananitafuta nini mimi? Si amenikataa juzi tu hapa. Tena kanipa hadi pesa. Au anataka kumdhuru mwanangu ili nisije kumharibia ndoa yake, si ndio? Sasa nimeelewa, hatonipata mimi wala mwanangu.
Upande wa Dar es Salaam, Natasha na Deo walikutana hotelini. Natasha alimkabidhi Deo bahasha yenye dokumenti za mali za marehemu Mr. Franki. Deo alizikagua kwanza kisha akasema kwamba asante. Natasha alianza kujichekesha tu hapo huku akisema kwamba kwa vipi sasa tuingie room? Deo akasema hapana Natasha, kuna tatizo kubwa limetokea. Ujumbe uliotuma jana Tendo aliuona. Natasha akasema he, kanijua ni mimi? Deo akasema kakujua. Natasha alishtuka akasema Mungu wangu. Sasa ni na atamwambia James kila kitu. Jamani. Sasa Deo akajibu ya kwamba angekuwa kashamwambia ila hali yake sio nzuri, kachanganyikiwa. Baada ya Natasha kusikia taarifa hiyo akasema acha afe kabisa bana. Basi tufanye haraka basi tuondoke nchini baby kabla James hajarudi na huyo Tendo hajapona. Deo akasema kwamba usijali, kuna mtu naenda kuonana naye sasa hivi usiku huu, anaweza kubadili majina kwenye hati kisha tunauza hiyo nyumba na magari. Cha kufanya hapo wewe jiandae tu twende zetu Dubai. Natasha akasema sawa baby. Basi Deo aliinuka wakaondoka, akamwacha Natasha anamalizia juice. Deo alipofika kwenye gari alitoa zile document akaanza kuzipitia tena. Alibaini zipo sawa na ni original kabisa. Alianza kujiuliza kwamba nitaziweka wapi sehemu ambazo zitakuwa safe hadi Tendo atakapopona awakabidhi wahusika mali zao. Basi alianza kumfikiria mtu mmoja ambaye ataweza kumwamini amtunzie hiyo amana, na ndipo akamkumbuka Sudes. Alisema kwamba Sudes anampenda sana Karen na ndio kamsaidia hadi kampata mama yake. Naamini hizi hati zikiwa kwake zitakuwa sehemu salama zaidi. Yes. Basi bila kupoteza muda, Deo alimpigia simu Sudes akamuomba akutane kesho. Sasa Sudes hakumkatalia kocha wake, akamjibu sawa. Sasa Natasha naye alirudi nyumbani. Alipofika nyumbani alianza kupanga vitu vyake usiku huo huo, huku sasa akiwa na matumaini makubwa kuwa Deo atafanikisha zoezi la kupata pesa haraka na wataondoka kabla James hajarudi. Sasa huku kwa kina Sudes, mida asubuhi, Ticha Beni alienda tena nyumbani kwa Masudes. Akamkuta Masudes mwenyewe yupo nje anafua. Masudes alipomwona Beni alimtazama kwa hasira sana, akamuuliza kwamba wewe umerudi tena hapa? Basi Ticha Beni akasema, samani mama, naomba tu usinifukuze, nisaidie tu, shida yangu ni mtoto wangu tu, naomba nisaidie tu mama yangu. Masudes akasema kwamba wewe naomba ukome, mimi sio mama yako na pia huna mtoto hapa. Na kwa taarifa yako, huyo mume wa Ronia akapata kazi Kongo, hivyo amehamia huko, hawarudi, yani hawarudi leo wala kesho. Sasa naomba uondoke hapa na usirudi tena hapa. Ticha Beni akasema mama, naomba unisaidie tu. Masudes aliona huyu ngoja amtishie aondoke, akasema kwamba unajifanya mbishe, sasa nitaenda kuchukua dawa kwa mganga, nalitega tego hapa kwangu kwa ajili yako. Ukija kutia mguu wako tena hapa utaanza kuvua nguo kwa wenda wazimu na kuapia, toka. Basi Ticha Beni aliogopa, akaamua kuondoka zake kusasa mikono ikiwa kichwani. Njiani alijisemea kumbe Ronia hayupo nchini ndio maana simpate hewani. Aliamini uongo wa mamake. Hasa baada ya Beni kuondoka, Sudes alitoka nje huku anacheka. Akasema ya kwamba mama wewe kiboko. Yaani umempiga biti sijui kama atarudi tena hapa. No, sielewi, lakini hilo biti ulilompiga ni hatari sana. Hakuna namna mwanangu, dada yako kashaya bananga huko. Inabidi tu tuvae ukatili ili kumlinda yeye. Tutafanyaje sasa? Sawa mama, hamna shida. Mimi natoka mara moja. Unaenda wapi tena wewe? Sudes aliwaza akimwambia mama yake kuwa anaenda kuonana na kocha bi mkubwa atamind, maana hapendi sana mwanae ajihusishe na masuala ya mpira. Sasa Sudes akamjibu mama yake kuwa naenda kwa rafiki yangu hapo mara moja. Kisha huyo akaondoka zake kwenda kutana na kocha Deo mgawani. Walikutana katika mgawa mmoja mkubwa tu eneo la mjini. Deo alimwambia Sudes kuwa nimekuita hapa sababu nakuamini sana Sudes. Wewe ni kama mdogo wangu na pia hiki nilichokuitia kinamuhusu yule binti uliyemsaidia kule mkoani Tabora. Basi Sudes alipoambiwa hivyo alijawa na kimuhemuhe, akauliza kwamba vipi, una taarifa gani kuhusu Karen? Uliniambia mchumba wako ni anti yake, vipi? Kawapata tayari? Deo akasema ya kwamba ndio, kasha onana nao, ila kuna kitu nataka ujue Sudes. Basi Deo alimsimulia Sudes kila kitu, jinsi kina Karen walivyotapeliwa mali zao na sasa wanataka kuwarudishia. Sudes alijisikia vibaya sana. Akasema mbona huyu James ni katili sana, eh? Na anawezaje kumkana binti wa kaka yake na shemeji yake? Basi Deo akasema ya kwamba Sudes, kwa sasa hilo sio muhimu sana. Alafu lingine ni ila hapa niliwahi kukusimulia kuhusu ex wangu Natasha, si ndio eh? Sudes akasema ndio. Deo akasema sasa kumbe aliyemuoa ex wangu ni huyo James Katili.
Sudes alishtuka sana. Deo akasema kwamba ya ukweli ndio huo, ilinilazimu kurudiana na ex wangu kimchongo ili niweze kumshawishi aibe hati za mali kwa mmewe ili mimi na Tendo tuwarudishie kina Karen. Sasa kwa bahati mbaya mchumba wangu Tendo alifumania huo uhusiano wangu. Na kabla hata sijamuelewesha chochote akachanganyikiwa na sasa yupo hospitalini. Kwa sasa mimi siwezi kufanya chochote na hizi hati, hivyo naomba niukabidhi wewe uzitunze hadi pale mpenzi wangu Tendo atakapopona, basi tutamkabidhi yeye akawapatie Kathy pamoja na Karen yeye mwenyewe. Kwa hiyo mimi nakuamini sana wewe, sababu ndio uliyefanya hadi leo hii Karen kakutana mama yake. Naamini unamjali Karen. Basi baada ya Deo kusema hivyo, Sudes alisema sawa kocha, kwa jinsi mimi ninavyompenda Karen naweza kutunza chochote kwa ajili yake. Kwa hiyo asante sana kwa kuniamini. Basi Sudes alizipokea zile nyaraka za mali na akaondoka nazo. Baada ya Sudes kuondoka, Deo alipigiwa simu na Natasha, akapokea. Natasha akasema kwamba baby, jana uliniambia kwamba kuna mtu unaenda kuonana naye usiku, vipi ulifanikiwa? Deo akasema nilifanikiwa, kuna mtu anazibadilisha majina leo ili tuuze kwa mteja wetu, kwa hiyo usijali, kesho tu kila kitu kitakuwa sawa, tutaondoka. Natasha akasema oh, wow, sawa mpenzi, nakupenda sana. Deo alipokata tu hiyo simu alishia kusonya tu, huku akijisemea kwamba ngoja James arudi ili aone anadili na mke wa aina gani. Basi kesho yake Natasha alijiandaa akiwa kashapaki kila kitu chake, akakaa standby kusubiri simu ya Deo tu ili atoke. Ilifika hadi saa 10 jioni kimya. Alipojaribu kumpigia Deo aliambiwa simu unaopiga kwa sasa haipatikani. Alivurugwa. Natasha akajiuliza ya kwamba Deo ana nini, mbona hapatikani wakati leo alisema tunaondoka? Basi mara Natasha alisikia mlango wa chumba chake unagongwa. Alipofungua alishangaa kukuta dada wa kazi akiwa na begi la James. Natasha alishtuka akauliza kwamba wewe umetoa wapi ile begi? Kabla dada hajajibu kitu, Natasha alisikia sauti ikisema kwamba nimerudi kipenzi. Ila anatupa jicho pembeni tu, alimuona mume wake huyo amerudi. Natasha alishtuka sana, maana imekuwa ghafla sana. Natasha akasema kwamba James, si umeondoka juzi tu? James akasema kwamba ndio bebe, kikao kilikuwa ni jana tu na leo nimerudi. Sasa Natasha akasema si uliniambia utakaa wiki nzima? James akasema nilikudanganya tu ili nikusurprise, najua utakuwa umenimiss sana. Basi James alipoingia chumbani alishangaa kukuta mabegi mawili makubwa akiwa yamesimamishwa hapo kama kuna mtu anataka kusafiri. James alipotazama mezani hakuona mafuta wala mapambo ya mkewe. Akamuuliza kwamba baby, unasafiri au mbona kama umepaki vitu vyako vyote? Natasha akasema hamna, nilikuwa tu napeleka nguo zangu kwa cleaner. James akasema na mafuta, perfume, pochi na viatu vyako vipo wapi? Mbona sivioni mezani wala kwenye anga yake ya viatu eh? Yaani ndani naona kama vitu vyangu tu. Basi Natasha akaanza kujichekesha pale akisema kwamba nilikuwa tu nafanya usafi kupunguza vitu ndani. James hakuwa mtoto kiasi cha kudanganywa namna hiyo. Alijua ni wazi huyo mwanamke alikuwa anataka kuondoka bila kumtaarifu. Sasa James Machala alimcheza. Akaenda kufungua drawer yenye dokumenti za mali ili ajue kwanza zipo salama. Natasha alipoona James kafungua drawer akajua hapa kimenuka. Na akijua hapa ataniua. Basi bwana alifungua mlango akaanza kukimbia. Kitendo cha Natasha tu ile kujihami kwa kukimbia kilifanya James ahisi tu kuwa mkewe ameshamuibia vitu vyake, ndio maana alikuwa anataka kuondoka. Bwana, James naye alitoka spidi kumfuata Natasha huku anaita Natasha, simama, nitakuua kama umegusa mali zangu. Basi wakati huo Natasha alikuwa sasa anashuka ngazi huku sasa anaangalia nyuma kama James anakaribia kumkamata ula. Kwa bahati mbaya bwana aliteleza kwenye ngazi akadondoka na kubiringita ti mpaka chini. James aliposhuka hivi alimkuta Natasha yupo chini, alionekana kuwa kaangukia kichwa vibaya sana. Sasa James kwa hasira alizokuwa nazo hakujali hata hali aliyokuwa nayo Natasha muda huo. Alimuinamia akamkaba shingoni huku anamuuliza kwamba hati zangu zipo wapi? Kwa nini ulitaka kunibia? Basi James aliuliza huku sasa akimkwida shingoni kisawasawa kwa hasira. Natasha hali yake ilikuwa ni mbaya kutokana na vile alivyoanguka, sasa kujumlisha na huku kukabwa na James. Kwa James ile ikaendelea kumkaba kaba kuulizia ziko wapi, ziko wapi, ziko wapi. Haikuchukua muda akapoteza maisha hapo hapo. James alipoona Natasha sasa akatulia, alimwachilia na ndipo aliona damu zinamtoka nyuma ya kichwa alipodondokea. Dada wa kazi alikuwa anatoka jikoni anakuja sebuleni, ila anatokeza tu akakuta Natasha yupo chini huku James akiwa kamuinamia. Binti aliogopa sana, akarudi kujificha jikoni huku anatetemeka sana. Sasa kule sebleni James alianza kumwamsha Natasha baada ya kuona yupo kimya, lakini wapi, binti ya kuamka.
Alimwekea kidole puani ili apime kama anapumua, ila hakusikia pumzi yoyote inayoingia wala kutoka. James ndipo akagundua kuwa Natasha amefariki. Alichanganyikiwa James na hakujua afanye nini, maana hiyo aisee ni kesi ya mauaji. James aliangaza hapo sebuleni hakuona mtu. Moyoni akajisemea, nashukuru binti wa kazi hajaniona, sasa mpatakiwa kuupeleka huu mwili hospitali. Basi haraka alimuinua Natasha pale chini. Alipomuinua ndipo akaona damu zinamtoka. Akagundua kuwa Natasha alipasuka kichwani pale alipodondoka, na yeye akamwongezea kumkaba. Asa James alitoka naye nje akaenda kumweka kwenye gari. Alienda kwenye hospitali ya kulipia ili mambo yasiwe mengi. Alipofika hapo alitoa taarifa za marehemu kuwa amebiringita kwenye ngazi akaanguka, hivyo wamuandae tu akazikwe. Akalipia pale na gharama za hapo hospitalini, kisha alitoka nje akaanza kuwapigia simu ndugu na jamaa wa Natasha, akawataarifu kuwa Natasha amefariki kwa ajali, hivyo wakutane kanisani kufanya ibada ya mazishi hapo kesho. James alimpigia simu na mdogo wake Tendo ili ampe habari, ila hakupatikana hewani. Akaamua kumpigia Deo. Deo alikuwa kwake anapika, akasikia simu inaita. Alipopokea baada ya kuona ni namba ya shemeji yake James, alipokea akasema kwamba oh James, kumbe umerudi. James akasema ndio. Deo akasema dani, nilikuwa nakutafuta tokea juzi nikwambie kuwa Tendo anaumwa, kachanganyikiwa ghafla tu hivyo yupo hospitali. Basi James alishtuka sana kusikia mdogo wake yupo hospitali. Alimuuliza Deo ya kwamba amefanya nini hadi apate hiyo pressure ya kichwa. Deo akasema kwamba hamna kitu shemeji, ila daktari akasisitiza atapona soon tu, kwa hiyo usiwe na hofu. James akasema sawa, na mimi nimerudi jioni ya leo, ila nimefikia matatizo hapa kidogo. Mke wangu Natasha amedondoka kwenye ngazi na hivi ninavyokuambia amefariki. Deo alishtushwa sana na taarifa hiyo. Alisema kwamba nini, amekufa? Si niliongea naye? Deo alitaka kuropoka kitu kwa ule mshtuko aliopata, ila ndo akajishtukia. Alipunguza jaziba akasema kwamba pole sana shemeji James, mimi nitakuja hapo nyumbani. James akasema no, nyumbani sitoweka chochote, kila kitu kitafanyika kanisani kesho. Akasema sawa. Basi baada ya kumaliza kuongea, Deo alikata simu sasa anatetemeka. Alikumbuka jana tu alitoka kuongea na Natasha na akamdanganya kuwa ajiandae wanaondoka, alafu leo hii anapigiwa simu anaambiwa hivyo. Deo alipata hisia mbaya sana. Alikumbuka historia ya James kuwa amewahi kumuua kaka yake sababu ya mali. Sasa akajiuliza kilichompata Natasha ni kifo cha kawaida kweli au James ameshtukia kuwa kamuibia mali zake ndio kamuua, eh? Hapana, huenda bado hajajua. Light kama angejua basi Natasha angeshanitaja na mimi ningekuwa kwenye hatia. Au huenda akajua kaibiwa ila hajui kama nimehusika. Hebu ngoja tuone. Basi Deo alikuwa anafikiria hivyo, na Deo kibinadamu hakuwa na mudi nzuri tena. Alizima jiko akaenda kukaa. Sasa kesho yake watu walikutana kanisani, ibada ikafanyika na hatimaye Natasha akapumzishwa salama. Watu wakatawanyika. James aliporudi nyumbani alianza kutafuta hati za mali ila hakupata. Alikagua mabegi yote ya Natasha bila mafanikio. Sasa alijiuliza kwamba atakuwa kazipeleka wapi hizi nyaraka? Eh? Nilikosea sana kumuua bila kumuuliza hili swali. Basi James alipata wazo la kukagua simu ya Natasha ili aone kama kuna mtu atakuwa akaongea naye kuhusu hiyo issue. Alitoa lock simu ya Natasha akaanza kukagua eneo la SMS. Alikuta juu kabisa kuna chati za Natasha na mtu aliyemsave kwa jina la D. James alisoma SMS moja moja na ndipo akagundua kuwa huyo D ni mwanaume wa Natasha na ndio walioshirikiana kuiba hizo hati na walipokuwa na miadi ya kuondoka nchini. Sasa James moyo ulimuenda mbio sana. Kwanza kajua Natasha alikuwa na msaliti, pili kamuibia hati zake na walitaka kutoroka na huyo D wake. Sasa James alishikwa na hasira ile mbaya, yani hadi alijikuta anakunja ngumi. Alijiuliza kwamba huyu D ni nani? Nimsubiri nichukue hii namba maana huyu ndio ana hati zangu. Basi James alichukua simu yake akaanza kukopi ile namba ya D kutoka kwenye simu ya Natasha. Sasa alishangaa kuona ile namba alipoikopi kwake ilionekana kaisave kwake namba ya Deo ambaye ni shemeji yake. Unajua hata smartphone ukianza tu kuandika 07 ngapi ngapi jina linatokea pale kabla tujamaliza. Sasa James hakuamini macho yake baada ya kujua kumbe huyo D mwenyewe ndio Deo. Akasema, ha? Ina maana Deo alikuwa anatembea na Natasha? Walinibia hati zangu ili wauze waondoke, si ndio? Basi James sasa alirudisha kumbukumbu siku ile ambayo Tendwa alikuja kumtambulisha mchumba wake Deo kwa mara ya kwanza. Natasha hakuwa sawa kabisa baada ya kumuona Deo. Alikosa raha kabisa. Sasa hapo James ndo akaelewa ni kwa nini. James alijikuta anacheka tabasamu la hasira. Akasema kwamba we Deo umejificha kwenye kivuli cha ushemeji, kumbe ulikuwa na mipango yako na Natasha. Leo umekuja hadi kanisani kumbe unanizomea eh? Sasa subiri nikuonyeshe mimi ni nani. Basi James bila kupoteza muda alijiandaa akabeba na silaha kisha huyo akatoka. Dada wa kazi naye alikuwa chumbani kwake anaulazimisha usingizi ila hauji.
Kila alipogeuka ni kama aliona sura ya Natasha ikimjia na kumtaka aseme ukweli aliyouona. Sasa binti alikumbuka jana alivyokuwa anatoka jikoni kuja sebuleni, alimkuta James anamkaba Natasha shingoni hadi akafa. Binti akasema kwamba hapana, siwezi kukaa na hii siri. Kesho nitaenda kutoa taarifa polisi kuwa James ndio aliyemuua dada Natasha. Haikuwa ajali ya kudondoka peke yake. Kisha nitarudi zangu kijijini kwetu. Oh, dada Natasha jamani. Basi binti alianza kulia, maana waliishi vizuri na mabosi hao na alimzoea. Nyumbani kwa Deo sasa mida ya usiku, Deo alikuwa amekaa tu kitandani. Hata usingizi haukumjia. Alikumbuka Natasha ambaye hayupo tena. Alijisemea kwamba tamaa ndio imeondoa uhai wako Natasha, da, upumzike kwa amani. Basi mara simu yake iliita. Alipotazama hivi aliona namba ya daktari wa Tendwa. Dokta, habari? Hakuwa ni dokta, sauti ilisikika ni ya Tendwa. Tendwa akasema kwamba ni mimi Tendwa. Nimepata ufahamu zangu, kwa hiyo nimeomba hapa simu nikupigie. Vipi kaka James amesharudi safarini? Deo alishtuka sana akasema, oh, mpenzi, kumbe umepona. Kuhusu James hapana, bado hajatoka safarini. Tendwa akasema okay, kesho uje kunilipia bili nitoke hapa. Kisha simu ikakatwa. Deo alijua Tendwa bado ana hasira, ndio maana maongezi yamekuwa mafupi, ila hakuwa na hofu. Alijua tu ataongea naye kesho na atamuelewa. Alipomaliza tu kuongea na Tendwa, alisikia mlango unagongwa. Deo alitoka hadi sebuleni. Kabla hajafungua aliuliza kwamba we ni nani? Akaambiwa kwamba James. Basi Deo alifungua mlango huku anauliza kwamba kulikoni shemeji usiku. Basi James aliingia ndani akafungua mlango na kisha akamwambia Deo kwamba Deo, naomba hati zangu mlizoniibia na huyo awara yako Natasha. Deo alishtuka sana kupita kiasi. Aliposikia hivyo akajua kwamba kimeshanuka. Akasema kwamba shemeji unaongelea nini? James akasema kwamba wewe usijifanye uelewe, umesikia? Najua kila kitu mlichopanga na mwenzio marehemu. Sasa basi sitaki kuongea mengi, nipatie dokumenti zangu haraka sana. Deo alibaki anatoa macho hatari. James alipoona Deo hamuelewi, alitoa bastola akamnyoshia Deo. Deo alitetemeka. Deo akasema kwamba hapana shemeji, hapana usiniue. James akasema kwamba umetembea na mke wangu ukawachanganya na mdogo wangu, hukuridhika mkaniibia pia. Naomba nipatie hizo hati haraka sana. Najua Natasha alikukabidhi wewe, nipatie. Basi Deo akasema kwamba zipo ndani, kachukue. Deo alipoka tu akiamini James ataenda ili yeye akimbie, lakini James akamwambia kwamba twende wote ukanipe. Basi Deo aliinuka akaongoza chumbani huku James anamfuata kwa nyuma na silaha. Walipofika ndani, Deo alifungua drawer akatoa bahasha fulani hivi akampatia James. Akasema kwamba hizi hapa ndio hati zako bwana, usiniue tafadhali, mimi nitakusimulia kila kitu kuhusu mimi na Natasha. James alipokabidhiwa ile bahasha alitabasamu kisha akasema kwamba mimi wasichezewi na wala siruhusu mdogo wangu achezewe, sawa? Kwa hiyo itakuwa fundisho huko uendako. Usichezewe wanawake za watu tena, umesikia? Mimi nakuua. Deo akasema hapana hapana. James alimfyatua risasi Deo ya kifuani bila hata huruma kudadadeki, kisha huyo akaanza kuondoka na bahasha yake. Deo alianguka karibu na meza, alijikaza akavuta simu yake ili aone kama ataweza kuomba msaada. James alienda kupanda gari. Kabla hajawasha gari kwanza alifungua bahasha ili angalia hati zake. Ila anatoa hivi, alishangaa kuta ni mavyeti ya shule. Ni vyeti vya shule vya kuzaliwa, tena vyeti vyenyewe ni vya Deo wala sio hati. Ai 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 ai, James alishtuka sana. Haraka sana alishuka kwenye gari akakimbilia ndani ili sasa amuwahi Deo kabla hajazima, amuulize ziko wapi. Badala ya hati amepewa vyeti vyake vya shule. Sasa je, itakuwaje? James kaongeza tatizo lingine, na mimi na wewe tunajua hati zilipo. Mimi na wewe msikilizaji tunafahamu hati Deo alipoziweka. Tukutane sehemu inayofuata tuone ya kwamba je, hii itakuwaje? Bonge moja la story. Mtayarishaji ni Asia Zungiza, niliyekusimulia ni mimi Lucas Lumbasi. God be with you till we meet again. Bye bye.